Shughuli nzuri ya kumpendeza Mungu kwa kutangaza habari zake. Basi mahali popote unaposikia sauti hii, tunakukaribisha kwa njia ya kipekee. Mkutano wetu ni mkutano wa kila mtu, kila kabila, lugha na jamaa. Hakuna dini tunayobagua, dhehebu tunayobagua. Tunawakaribisha wote ili tuanze pamoja kwa ajili ya kujifundisha maagizo na mafundisho yale ambayo yameamrishwa na Mungu. Basi mnakaribishwa nyote. Jana tuliweza kuangalia mambo kadhaa wa kadhaa na tukaona ya kwamba Mungu anawaita watu watoke sehemu ambaye kuna uasi, na sehemu ambaye kuna uasi ni sehemu ambaye watu wanadhani wanaabudu, lakini ibada iliyo na makosa, iliyo na uasi, watu wanaitwa watoke ndani. Wakati mwingine Biblia inasema sehemu ambaye kuna uasi inaitwa Babeli. Babeli ni sehemu ambaye kuna confusion, kuna kuchanganyikiwa, yaani mafundisho ya Babeli hayaendi sawasawa na maandiko matakatifu. Yaani wanachanganya ukweli kidogo, alafu wanaweka uongo mingi, ama wanaweka uongo mingi, wanaweka ukweli kidogo, ukweli mwingi, uongo kidogo. Lakini kanisa la Mungu ama kundi la Mungu, msingi wao ni kweli. Yesu anawaambia wanafunzi wake wawe na umoja katika kweli. Anapowaombea dua anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hivyo msingi wa watu wa Mungu ni ukweli, na kweli ni neno la Mungu. Biblia inatuongoza ili tuweze kufanya kile ambacho Mungu anapenda, yaani mapenzi ya Mungu. Kinyume na Biblia, haya ni mapenzi ya mwanadamu ama mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Sasa tunawaita Waislamu tujadiliane na wao ili tuweze kuwafikishia ujumbe kwa njia hiyo. Jana tuliweza kuona ya kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Wale ambao wanamfuata Yesu, wanafuata nyayo zake, mafundisho yake, wanaitwa Wakristo. Hakuna mfuasi wa Yesu anaitwa Muislamu. Wafuasi wa Yesu ni Wakristo, na Yesu ndiye njia ambaye Mungu ameweka duniani watu watumie waweze kufika kwake. Lakini kuna dini zingine ambazo ni za kutengenezwa na wanadamu, ambazo watu wameacha njia ya kweli wakafuata hizo ambazo ni za kutengenezwa na wanadamu, ambazo baadaye zitaingia katika uangamifu ama zitaingia katika mauti ya milele. Kwa hivyo lazima watu waweze kujiokoa na waweze kuokolewa kutokana na moto wa Jehanamu unayekuja kupitia mafundisho ambaye ni kinyume na Biblia. Mafundisho ambaye ni kinyume na Biblia ni mafundisho yatakayowaongoza watu kuwatia katika moto wa Jehanamu. Mwarabu anasema finari Jehanamu halidina fiha abadan. Sasa leo Waislamu waliomba mada, na mada walioiomba ni ya vitabu, mada ya vitabu. Leo tunaangalia Biblia na Qur'ani. Yaani leo ndio siku sahihi kabisa, siku yenyewe ya kujua vitabu hizi mwongozo wake umetoka wapi. Qur'ani ni kitabu cha aina gani? Nani kapeana Qur'ani? Kaandikwa na nani? Nani kaamrisha iandikwe? Yaani leo ndio siku yenyewe ya kuelewa kwa nini Tunaukataa Uislamu. Kwa nini tunaukataa Uislamu? Na tunasema abadan hatuwezi kuwa Waislamu kwa sababu ya hoja, si kuonea Uislamu ama kuuchukia Uislamu. Tunaukataa Uislamu kwa hoja, na tunaona tumekuja hapa eneo hili, na eneo hili wanasema hii ni Somaliland, hii ni Somali, yani kuhubiri hapa ni sawasawa na umehubiri Somali, hakuna tofauti, kwa sababu hapa ni Somaliland. Hii ni Somali ambayo imehamia Kenya, yaani Somali ambayo imehamia Kenya ni hapa. Kwa hivyo tunapofikisha ujumbe hapa tunasikia raha sana. Kwanza mimi nisisemee mtu nasikia raha sana ninapokuwa katika sehemu hii na ninafikisha ujumbe hapa, yaani nakuwa ni raha kabisa katika moyo wangu, nasikia ninatulia. Kwa hivyo, kwa sababu walitangaza mada jana, sisi hatuna lingine isipokuwa kuwagojea, na baada ya kuwagojea tuweze kuwa wenye kuanza mnakasha wa siku ya leo. Kwa hivyo tunawagojea, nafikiri masaa ya kuanza mkutano, naona ya kwamba saa hii ni saa 10:30. Ni saa 10:30. Natumai ya kwamba wanamalizia shughuli yao ya sala, alafu ndio tuweze kuingia katika siku ya leo, mada yake iweze kuanza rasmi. Mada ni kati ya Qur'ani na Biblia. Hiyo ndiyo mada ya leo, na siku ya leo ni siku ya nne. Tumekuwa na mada mfululizo. Siku ya kwanza tukajadili mada, siku ya pili tukajadili mada, siku ya tatu ambaye ni jana tukajadili mada. Leo ni siku ya nne na tuko na mada ya leo ambayo tutaijadili na itajadiliwa na pande zote mbili. Kwa hivyo nyote mnakaribishwa. Sasa ningetaka tusome kitabu cha Biblia, Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza, ili tuanze mkutano wa leo. 2:1 kitabu cha Timotheo wa kwanza
Biblia inasema
inasemaje?
kabla ya mambo yote
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala zifanyike kwa ajili ya watu wote.
nataka dua na sala na maombezi na shukrani
Kwa hivyo wacha tuombe, alafu ndio tuanze. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa siku ya leo kutujalia kufika hapa ili tuendelee na mjadala wa siku ya leo. Tunapoanza, tunaomba uweze kuchukua usukani, tupe utulivu na amani kama ilivyo siku zilizopita. Utujalie tuweze kufikisha ujumbe kwa wale ambao umewakusudia, na ujumbe huo uweze kufanya badiliko, uweze kuokoa nafsi ambazo ziko katika sehemu hii. Wabariki wote watakao kuja, tujalie zote kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Kwa hivyo mkutano wetu tayari umeanza rasmi na hakuna chochote ambacho kinaweza kuzuia sasa tuwe wenye kufungua vitabu. Sasa kwanza sisi ni Wakristo, ieleweke hivyo. Sisi sio Waislamu, sisi ni Wakristo. Lakini tumesoma vitabu, tumesoma Qur'ani, tumesoma Biblia na tumesoma vitabu vingine ambavyo vinaaminika katika dini kama vile vitabu vya hadithi, historia ya Mtume Muhammad tunayo, tumeisoma, na tumesoma vitabu vingine vya madhehebu mbalimbali. Alafu baadaye tukatokea mzima mzima, tukatokea hadharani ili kusema tunakiamini hiki na hiki hatukiamini, na kama kuna mtu ana hoja tunampea nafasi ya kutoa hoja zake. Kwa hivyo sisi Hatuna uchoyo wa hoja, tunahubiri hadharani na tunawapea watu uhuru wa kujieleza, hatuwakandamizi watu, na ndivyo Biblia inavyosema. Hebu nisaidie Timotheo, Petero wa kwanza 3 mstari wa 15.
Muwe tayari siku zote
Hii ni Biblia, si mimi. Biblia inasema muwe tayari siku zote
kumjibu kila mtu
kumujibu kila mtu,
aulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, kwa upole na kwa hofu.
lakini Mungu anaruhusu tuwajibu watu. Mungu anasema jibuni maswali mnayoulizwa na mjibu kwa upole na kwa hofu. Ndio unaona tumewaita Waislamu tujibu maswali yao. Hebu nisaidie Qur'ani 16:43. Qur'ani nayo inasema kuna vitu ambavyo watu wanafaa wajibiwe ambavyo hawajui. Hebu soma tusikie. Qur'ani 16:43.
Inasema hivi:
Al-Karim, ndio.
nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako, isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahi.
Aha. Safi.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale,
Ndio. Waulizeni wenye vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale ikiwa nyinyi hamjui.
ikiwa nyinyi hamjui.
Kwa hiyo ikiwa watu hawajui, yani andiko linasema ikiwa nyinyi hamjui, au nyinyi, natumai ya kwamba ni Waislamu. Natumai ya kwamba hao nyinyi ni Waislamu. Hao nyinyi ni Waislamu. Yaani kuna vitu ambavyo Qur'ani inasema hivi. Qur'ani inasema wakiwa kuna vitu hawajui waulize wasomao vitabu vya Mungu vya kale. Vitabu vya Mungu vya kale. Kwa hivyo watu kujibiwa maswali yao, hiyo inakubalika kabisa. Hiyo inakubalika na Mungu. Watu kujibu maswali, watu kuulizwa maswali. Kwa hivyo tunapoulizwa maswali huwa tunajibu kwa sababu tumeruhusiwa. Na ninaomba msomaji uweze kunisaidia kitabu cha Isaya 41:21. 41:21, kitabu cha Isaya.
Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana.
Mungu ndani ya Biblia ana ujasiri. Na ukiona Mungu ambaye anaogopa, ujue kuna uongo uko mahali. Kile ambacho mimi najua, ukweli una ujasiri. Muongo peke yake tu ndiye anababaika. Lakini ukiwa una ukweli hauwezi kuogopa. Yaani ukweli ni sawasawa na hii jua ambaye inang'aa. Hakuna mtu ambaye anaweza kuamka asubuhi ati aseme ya kwamba mimi leo nimekasirika sana, na kwa sababu nimekasirika sana leo ninaifunika hii jua na blanketi. Akipatikana mtu kama huyo, ndio utajua ya kwamba kuna mtu anaweza kuficha ukweli, na mtu aliye na ukweli hawezi akaogopa. Kwa hivyo Mungu ndani ya Biblia inasema leteni maneno yenu, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu. Kwa hivyo tumeleta hoja, tunawaitisha Waislamu hoja. Kwa hivyo mashindano yetu ni ya hoja, tunashindana kwa hoja. Wale ambao wanashindwa, wanashindwa kwa hoja, wanashindwa kwa hoja. Soma andiko hiyo inasemaje?
Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana.
Leteni maneno yenu, asema Bwana,
Toeni hoja zenu zenye nguvu,
toeni hoja zenu zenye nguvu,
asema mfalme wa Yakobo.
asema mfalme wa Yakobo. Mungu anasema leteni hoja zenu, leteni hoja zenu. Kama kuna mtu ambaye ana jambo la kuhoji, leta hoja. Ndio naona leo tuko na mada kati ya Qur'ani na Biblia. Kati ya Qur'ani na Biblia, kipi kitabu sahihi cha Mungu? Mwongozo gani wa Mungu? Leo nasikia watu wanasema hiki ni kitabu hakina shaka ndani yake.
Ni mwongozo kwa wamchao Mungu, wanadai dhalika ni kitabu la raiba fihi. Sasa hiyo leo kuja kuangalia, leo tunakuja kuangalia kama kweli hii Qur'ani ni mwongozo kutoka kwa Mungu. Leo tutajua, na leo ndio tutajua hoja zipi wanaokataa Biblia wanatumia hoja zipi. Maana leo utasikia huu Biblia sio kitabu cha Mungu. Leo kwanza lazima wajibu maswali. Leo wacha hivyo wamezoea. Wacha hivyo wamezoea kuendaga bila kujibu swali. Leo watajibu. Ehe. Kwa hivyo mada ni leo, na wakaomba wenyewe, Waislamu wenyewe wakaomba mada ya vitabu kati ya Qur'ani na Biblia, kitabu kipi ambacho kina mwongozo wa Mungu? Yaani leo ni leo, makesho ni muongo. Haya basi, mnakaribishwa nyote na haya. Watu sijui wasuguke wazingire upepo. Watu wakizunguka na inakuwa kama nyumba. Upepo inakuwa sasa imezingirwa. Maana huko naye upepo ni balaa. Upepo kabisa ni mingi. Haya, kwa hivyo mada ya leo kama ilivyotangazwa haibadilishwi. Hakuna kubadilisha hata kidogo, ni hivyo hivyo tu, inaenda hivyo hivyo. Haya, anaona kumbe huwa tunasema tuanze mapema na kila siku tunaanza saa 11. Ni kama watu hapa mapema yao ni hiyo, maana hakuna siku kuja zaidi. Mapema ya kina Muridi ni saa 11. Wakiambiwa saa 10, saa 10. Kwa hivyo kesho tutasema saa 9. Tuone kama mtawahi saa 10 mkimaliza kusali. Haya, karibuni sana. Kila mtu yoyote anakaribishwa, hakuna mtu yoyote anabaguliwa, kuna dini yoyote tunabagua. Huu ni mkutano wa amani, ni mkutano wa hoja, na ninatumai ya kwamba kila mtu anaelewa hakuna uadui uliopo. Usidhani ya kwamba tukijadiliana hapa kuna uadui huko hapo. Hapana. Hata hapa kuna jamaa fulani alitupikia ubwabwa. Na tukaenda tukaukula ubwabwa ambao ulikuwa mzuri kabisa tena wa Kisomali, kwa sababu hakuna uadui huko pale. Hakuna uadui huko pale, sote ni madugu na madada katika damu. Kile ambaye tunagombania ni imani, lakini damu tuko sawa. Kwa hivyo ukimwona Muislamu ana shida, saidia yeye, hata kama wewe ni Mkristo, msaidie Muislamu, usimbague kwa sababu ya dini. Huyo ni ndugu yako kwa Adam, ni ndugu yako kwa damu. Akiwa kwa hospitali anahitaji damu. Hakuna damu ya Mkristo na Muislamu, damu ni damu. Muislamu akihitaji damu, pea yeye. Hata kama kuna yule anataka, mimi niko na nyingi sana, nitamgawia. Mkimsikia yule ambaye ako anataka, niko naye mimi nitagawa. Kwa hivyo mkutano wetu, hebu nisaidie Qur'ani 16:25.
Waite watu katika njia ya Mola wako
Hii aya inasema waite watu katika njia ya Mola wako
kwa hekima na mawaidha mema,
kwa hekima na mawaidha mema,
na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora,
ujadiliane nao kwa namna iliyo bora,
sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao.
wala basi hakuna mtu ameruhusiwa atukane watu ama mambo ya dini yafanye tukosane. Hiyo ilikuwa wakati wa jahilia, wakati watu walikuwa hawajasoma. Lakini sasa watu wamesoma, wameerefuka. Ndio naona tumefanya mkutano leo ni siku ya 4.
Tena tuko Somali kwenyewe na bado amani igali. Ha? Kumbe hata Somali kule kwenyewe kwenyewe kumbe tutaenda hata. Ukiona tumefanya hapa, hata Somali yenyewe tutaenda. Na tufanye mkutano tena kwa amani. Hebu nisaidie 49:13 kitabu cha Qur'ani. 49:13 kitabu cha Qur'ani.
Inasema 49:13, enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adamu,
Inasemaje? Enyi watu, tumekuumbeni nyote kwa yule mwanadamu mwanaume mmoja Adamu.
na yule yule mwanamke mmoja Hawa.
Lakini hiyo jina Hawa iko hapo kwa mabano. Kwa hivyo ukienda kwa Kiarabu kwenyewe hakuna Hawa hapo. Hiyo walichukua kwa Biblia ndio wakaweka hapo. Endelea.
Inasema na tumekufanyieni mataifa na makabila mbalimbali
Tumekuwekeni mataifa na makabila mbalimbali
ili mjuane tu basi
ili mjuane tu, si basi.
basi siyo mkejeliane.
Kwa hivyo mkutano wetu si wa kejeli na si wa matusi, ni mkutano wa amani na ni mkutano wa mafundisho. Alafu naona tukikaa hivi watu wote watakuja wakae hivi. Mnaonaje tukipanua panua kiwanja? Kwa sababu naona vile tumekaa hivi watu wakikuja hata watakaa wapi? Tutakaa hapa kazingira kadogo ama mtajipanga? Sawa sawa. Mimi nataka nimpe mwenyekiti kipaza sauti. Mada Waislamu wakachagua wao, na mada leo wao ndio wanapeleka, ndio wanaanza mada ya leo. Mada ya leo ni vitabu kati ya Qur'ani na Biblia, kipi kitabu cha Mungu?
Haya, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kristo, amani ya Bwana. Haya, mada ya leo, ipi kitabu cha ukweli? Haya, mada ya leo ni kipi kitabu cha Mungu? Kipi ni kweli kitabu cha Mungu kati ya Kristo na Uislamu? Haya,
Kuna kitabu kinaitwa Ukristo kati ya Biblia.
naona mida imeenda na tumechelewa, mtatusamehe kidogo. Wakati wetu ilikuwa saa 11 bado dakika 20, lakini naona saa hii saa 11 imekamilika. Mada itaanzwa kati ya Uislamu na Ukristo, kitabu kipi ukweli? Haya. Haya, mwalimu wa Kiislamu tunakuhitaji juu ya jukwaa uanze mada yetu. Inshallah, mwalimu wa Kiislamu utaanza, una dakika 20.
Njoo upande juu ya jukwaa uanze mada. Kitabu kipi ukweli kati ya Ukristo na Uislamu? Haya, mwalimu anza. Mwalimu wa Kiislamu, panda jukwaa uanze, uko na dakika 20. Yes.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Msomaji,
Nipo.
kwa sawa?
Nipo sawa kama dawa.
Haya, tuanze kazi. Je, mada ya leo inasema kipi kitabu cha Mungu kati ya Biblia na Qur'ani? Msomaji, tuanze katika Pasta Mkorofi ukurasa wa kwanza.
Nipo. Inasema neno Biblia lina asili katika lugha ya Kigiriki.
Inasemaje? Neno Biblia
Biblos, ama Biblika, maana yake ni vitabu.
Biblia Maana yake Naam.
Haijalishi kimetoka wapi na vimeandikwa na nani. Idadi ya vitabu kwenye Biblia ni tofauti tofauti kadri ya waamini walioipokea Biblia.
Naam.
Waprotestanti wana Biblia yenye vitabu 66 pamoja na Agano la Kale na Jipya, na Wakatoliki wana Biblia yenye vitabu 73 pamoja na Agano la Kale na Jipya.
Naam. Naam. Naam.
Greek Orthodox wana Biblia yenye vitabu 79.
Naam. Naam. Naam.
Ethiopia Orthodox wana Biblia yenye vitabu 86.
Naam. Haya, tumeambiwa hapo mwanzo Biblia maana yake ni mkusanyiko wa vitabu. Bimaana ukiwa class 7 ukiwa na vitabu 7, hii unaweza ukaviita Biblia. So ukiviletea pamoja ile combined book yenye unasikia, pia unaweza ukaiacha usiite combined book, uite Biblia.
Ndiyo, ndiyo,
So haina maana hiyo. Msomaji, kitabu chetu sisi ni Qur'an.
ndiyo.
Qur'ani inasemaje? 3:3 Qur'ani
3:3 Qur'ani nasema, nitasoma kama ilivyoandikwa.
inasemaje? Naam.
3:3 Qur'ani, na tumekuteremshia kitabu.
Naam.
Inasema 3:3 Qur'ani, amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake,
Inasemaje? Naam. Mwenyezi Mungu anatuambia aliteremsha kitabu cha haki,
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake,
kinachosadikisha kabla yake,
na aliteremsha Taurati na Injili.
Akateremsha Taurati na Injili
Akateremsha Taurati na Injili zamani viwe uongozi kwa watu, na akateremsha vitabu vingine vya kupambanua baina ya haki na batili.
zamani. Naam. Naam. Na batili. Inatosha. Hapo Mwenyezi Mungu anatuambia kwanza vitabu alivyoteremsha. Aliteremsha Taurati, akateremsha Injili. Hivi ndivyo vitabu tunavyoambiwa nini? Alivyo Mungu alivyoteremsha. Msomaji, hapo hapo ni Qur'ani 17
Nipo 106
twende 55 kwanza.
17:55 Qur'ani.
Inasemaje? Tumepata Taurati na Injili. Tuendelee.
Ndio Taurati na Injili na Zaburi.
Naam.
Sasa tunaenda kuangalia kitabu kingine. 17
17 55 inasemaje?
55 inasema, na Mola wako anajua sana
Na Mola wako anajua sana
wote waliomo katika mbingu na ardhi, na kwa hakika tuliwafadhilisha baadhi ya manabii kuliko wengine kwa mali zao zilizo bora zaidi kuliko wenzi wao.
Ehe. Na kwa hakika Ehe. Naam. Naam.
Na Daudi na Daudi na Daudi tulimpa Zaburi.
Na Daudi Na Daudi Na Daudi Na Daudi alipewa kitabu kinaitwa nini?
Zaburi.
Hapo mwanzo tulisoma 3:3 Qur'ani, Injili ilipewa nani?
Isa.
Tukasoma Taurati ikapewa nani?
Musa.
Zaburi ikapewa nani?
Zaburi kapewa Daudi.
Haya, tuangalie, urudi Qur'ani 2:2 inasemaje?
Qur'ani 2:2 Qur'ani inasema, Tasoma kama ilivyoandikwa, sitaongeza wala kupunguza.
Naam. Inasemaje? Naam. Naam. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin.
Inasema, Hiki kitabu kisichokuwa na shaka
Naam. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Ndani yake ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam. Ni uongozi pia, ni kiongozi kwa mchao wale wanaomwacha Mwenyezi Mungu, basi hiki ndio kitabu ambaye kinachowaongoza. Msomaji, Tuendelee.
Nipo.
5:48 Qur'ani inasemaje?
5:48 Suratul Maida inasema, 5:48 nitasoma kama ilivyoandikwa.
Naam. Naam. Naam, tupe.
Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki, tena kinasadikisha vitabu vilivyopo Ehe.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake. Na vihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Na Ehe. Ndiyo Ndiyo yaliyoharibiwa au yaliyofanya nini?
Yaliyosalimika.
Yaliyosalimika. Sasa tunataka kuangalia yale yaliyoharibiwa ni gani ambayo yaliyoharibiwa ama ni vitabu gani vilivyoharibiwa. Msomaji, tusafiri katika Yeremia.
Nipo. Yeremia.
Kabla tujafika Yeremia, tunafanya usafi kwanza. Hiyo Qur'ani ilikuja na nani na imeandikwa na nani? 80:11 Qur'ani.
80:11 Suratul Abasa.
Naam, inasemaje?
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Soma.
80:11 Qur'ani inasema.
Inasemaje?
Inasema.
Inasemaje?
Hivyo hakika Qur'ani hii, hakika Qur'ani hii ni nasaha na mawaidha, Ni nasaha na mawaidha.
Katika Qur'ani hii, katika Qur'ani hii ni nasaha na mawaidha. Naam.
Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi aachilie mbali, Mawaidha haya, mawaidha haya, mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika,
kila apendaye asiyetaka aachilie mbali. Mawaidha haya Qur'ani, mawaidha haya, mawaidha haya Naam, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika, waandishi, waandishi, waandishi Takbir, takbir, Qur'ani tunapata waandishi wake ni wa malaika wa nani?
waandishi, waandishi, waandishi wa Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wa Mwenyezi Mungu, Ndio.
Wa Mwenyezi Mungu. Naam, tunaendelea Qur'ani 88:19 inasemaje?
88 Suratul Buruj.
Naam.
80
81:19
81:19 inasema.
Inasemaje baba?
Suratul Kuwirat inasema.
Naam.
19 inasema.
Naam.
Inasema.
Inasemaje?
Kwa hakika, hii Qur'ani, hii Qur'ani, hii Qur'ani, ni kauli aliyokuja nayo tukufu Jibrili, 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 ndiye aliyokuja nayo
Kwa hakika hii Qur'ani, hii Qur'ani, hii Qur'ani aliyokuja nayo nani? Jibrili, Jibrili, Jibrili ndiye aliyokuja nayo hii Qur'ani ambayo tunaizungumza ilikuja na mjumbe mtukufu ambaye ni nani?
Jibrili.
Tuangalie sasa katika ndugu zetu, hii Biblia imeandikwa na nani? Filemoni 1:19 inasemaje?
Filemoni 1:19 inasema, Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Inasemaje? Soma baba.
Kitabu cha Filemoni 1:19. Kwa maana mimi Paulo,
Kwa maana mimi Paulo, mimi Paulo,
mimi inasema mimi Paulo, mimi Paulo, nimeandika kwa mkono wangu
mimi Paulo, mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe. Hii ndio Biblia. Iliandikwa na nani?
Paulo.
Iliandikwa na nani?
Paulo.
Msomaji.
Naam.
Qur'ani.
Qur'ani ngapi?
Qur'ani 2
2:79 inasema.
Soma hiyo.
Qur'ani 2:79.
Safiri baba.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Naam.
Hapa hakuna kubahatisha. Inasema basi adhabu kali, itawathibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao.
adhabu kali Mwenyezi Mungu anatuambia adhabu kali itathibitia wale ambao wanaoandika nini?
Vitabu kwa mikono yao.
Vitabu kwa mikono yao.
Kisha
Kisha wakasema nini?
wakasema Hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Hiki Kisha wanadai ama na kusema kimetoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu. Wanasema uongo huo ili wachukue thamani ndogo ya kilimwengu.
Ya kilimwengu.
Basi basi ole wao kwa yale walioandika kwa mikono yao, wakasingizia kuwa ya Mungu.
naam, Kwa mikono yao,
Na ole wao wale wanayoyachuma,
Na ole wao na ole wao wale ambao Haya, hiyo ndio adhabu ambayo inayowasubiri kwa wale ambao wanaandika vitabu kwa mikono yao.
wanayoyachuma.
Msomaji, Tunaingia ndani hapo, tunaenda pole pole, hatutaki spidi ya nani?
Nipo.
Spidi ile ya mbwa hatuitaki, ambaye anakimbia mpaka anashindwa kushika breki. Twende pole pole ndugu yangu. Yeremia 8:8 inasemaje?
Yeremia 8:8 inasema, nitasoma kama ilivyoandikwa. Kitabu cha Yeremia 8:8 Inasemaje?
Inasemaje?
Sisi tuna akili.
Sisi tuna akili.
Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Lakini tazama kalamu yenye uongo,
Tazama kalamu yenye uongo, na waandishi
na waandishi waifanya Torati kuwa uongo.
Na wakiifanya torati kuwa nini?
Uongo.
Ina maana torati ikafanywa kuwa nini?
Uongo.
Ni uongo gani uliofanywa msomaji?
Nipo.
Malaki 4:4 inasemaje?
Malaki 4:4 inasema, Ikumbuke, ikumbuke Taurati ya Musa, mtumishi wangu.
Naam. Ikumbuke Torati ya Musa Naam. Hapo tunaambiwa Musa amepewa nini?
Taurati
Na huku tunaambiwa ikumbuke torati ya nani?
ya Musa,
Ina maana mpaka kuna kumbukumbu ya Torati, kuna kumbukumbu ya Torati, Hiyo kumbukumbu ya Torati ilitoka wapi wakati Musa alitoa Torati?
ya Taurati, ya Taurati.
Kwa nini imekuwa kumbukumbu? Msomaji, Tuendelee.
Nipo.
Marko 1:14 inasemaje?
Marko Mtakatifu 1:14.
Soma.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Soma.
Marko Mtakatifu
1:14 inasemaje?
Inasema, Marko 1:14.
Marko anasemaje?
Anasema hivi.
Naam.
Anasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema wakati umetimia, na ufalme wa Mungu umekaribia.
Akisema wakati umetimia Hapo anahubiri nini? Anahubiri nini?
Anahubiri Injili.
Injili, endelea.
Tubuni, tubuni, na kuiamini Injili.
Tubuni, tubuni na kuiamini Injili.
Injili.
Yesu anaambia wafuasi wake, wanafunzi wake kwamba mtubu muamini nini?
Injili.
Msomaji akija hapa atuambie hii Biblia yenye tunazungumza leo inatoka wapi na inatokana na nani? Msomaji, Tuende katika, tunajua kwamba Mungu katika Biblia vile alivyotukanwa, kuna matusi mengi ambayo alitukanwa kwenye Biblia, na sisi Waislamu hatuamini kama Biblia ni maneno ya Mungu, hasa kama ni maneno ya Mungu ama sio maneno ya Mungu.
Nipo.
Msomaji, mwadhimisho wa pili atakapokuja hapo ndio atakuja kutuambia. Hebu tuende katika Wakorintho wa kwanza 1:25 inasemaje?
Inasema, kwa sababu upumbavu wa Mungu, upumbavu wa Mungu, Upumbavu wa Mungu, Upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Naam. Kwa sababu ati ati nini? Upumbavu wa nani? Haya, sasa hii tunaweza kusema ni kitabu cha Mungu.
Takbir!
Allahu Akbar!
Takbir!
Allahu Akbar!
Takbir!
Allahu Akbar! Tunaambiwa ndani ya Biblia Mungu ni mpumbavu. Tena si hajaishia hapo, wakaendelea kuandika wakasema una udhaifu kwa nani?
Na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Na udhaifu wa Mungu Una nguvu zaidi ya wanadamu. Ina maana Mungu amekuwa nani mdhaifu? Mungu ni mpumbavu, Mungu amekuwa mdhaifu. Inna lillahi rajiun.
wa inna ilaihi Nipo.
Msomaji, Matendo ya Mitume 19:37 inasemaje?
Matendo ya Mitume
Tushapata tayari katukanwa mpumbavu na ni dhaifu. Hebu tuende katika Matendo ya Mitume 19:37.
19:37 inasema, Kama nitasoma kama ilivyoandikwa.
Inasemaje baba? Soma.
19:27 inasema, 19:37 inasema,
Inasemaje? Naam, Inasemaje?
Inasema, Kwa maana umewaleta watu hawa,
Inasemaje? Kwa maana Kwa maana umewaleta watu hawa wasioiba vitu vya hekalu, wala
wasioiba vitu vya hekalu, wala kumtukana Mungu mke wetu.
Wakristo munisamehe leo kwa sababu ni maandiko sio mimi. Walimtukana ni Mungu akasema ni
mke wao.
Haya, Mungu alitukanwa akaambiwa ni mke wetu. Sasa Mungu alipotukana akaambiwa mke wetu, Mungu kasikia. Hapo hapo akarudisha majibu. Karudisha majibu gani? Tuende katika Yeremia 3:14. Mungu akasemaje?
Yeremia Kitabu cha Yeremia.
3:14. Mungu kashatukanwa kwa wewe Mungu wewe mke wetu.
Inasema, rudini, enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana.
Rudini Asema Bwana.
Kwa maana, kwa maana, kwa
Kwa maana, kwa maana,
10 Yeremia anasema, nitasoma kama ilivyoandikwa.
Isome ndugu yangu. Naam.
Inasema, nami nikasema,
Inasemaje? Naam.
Bwana Mungu, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa.
Bwana Mungu, hakika Mungu anaambia Bwana Mungu umewadanganya sana watu hawa. Wamewadanganya nini? Naam.
Inasema umewadanganya sana watu hawa.
Naam. Umewadanganya sana watu hawa.
Ukisema mtakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu.
Ukisema, naam, Sasa Mungu anasingiziwa, anaambia sana, wewe Mungu wewe umewadanganya sana watu hao. Msomaji, mhadhiri wa akili ya Kikristo atakuja kutuambia alikuwa amewadanganya nini Mungu mpaka wamtuie kashfa ya mbele yake. Msomaji, twende katika Isaya 23:17 inasemaje?
Nipo 23:17 kitabu cha Isaya Mtakatifu nasema 23:17 inasema
Naam, hii haiwezi ikawa kitabu cha Mungu. Endelea.
hata itakuwa mwisho wa miaka 70, asema Bwana.
Hata Asema Bwana.
Bwana hata itakuwa mwisho wa miaka 70, Bwana ataizuru nchi ya Tiro.
Bwana anasemaje? Bwana ndiye ataizuru nchi ya nani? Ya Tiro.
Nchi ya Tiro. Naye atarudi apate ujira wake,
Naye atarudi na kupata ujira wake, atafanya nini?
atafanya ukahaba.
Mungu, inna lillahi inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun, wa inna ilaihi rajiun.
Takbir Waislamu, takbir, takbir.
Dakika 5. Allahu akbar, Allahu akbar.
Hii sio kitabu cha Mungu ndugu zangu, mtuletee vitabu vya Mungu tuambie hiyo ndio Biblia, ndio kitabu cha Mungu. Yaani Mungu anakuja kufanya ukahaba kwenye hii dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi rajiun.
Msomaji, tunaendelea.
Nipo
Manabii pia wametukanwa, manabii wa Mungu wakatukanwa. Mithali, enda Mithali 6:26.
Methali, kitabu cha Methali.
6:26.
Umesalia dakika 5.
Najua twende nyingi hizo.
Methali Methali ya Suleimani.
6:26 inasemaje?
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Soma.
6:25 inasema 6:25
Naam. Soma anzia hapo. Inasemaje?
inasema usitamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake.
Naam. Naam. Wala usikubali. Naam. Za macho yake. Mungu ako na wokovu, tuambie hapo. Endelea 26 inasemaje?
26 inasema je, inasema kwa maana
Naam. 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 Naam.
kwa malaya mtu, kwa malaya mtu, kwa malaya mtu.
Kwa malaya nani? Kwa malaya nani? Hasa hayo matusi ndugu yangu, hatuwezi kuwazungumzia hapo. Usimalize, achia tu hapo hapo. Msomaji, endelea bado.
Nipo
Mwanzo 9:20 inasemaje? Mwanzo 9. Unajua mengine hatutaki kuwazungumza kwa sababu wengi watakuwa wanatuchukia hapo na hatutaki. Mwanzo 9:20 inasemaje?
6:20 inasema, nitasoma kama ilivyoandikwa.
Naam, hiki ndio kitabu cha Mungu. Kitabu gani hiki? Naam.
Inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi, akawa uchi katika hema yake.
Naam. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, kisha akanywa divai. Alipokunywa akalewa, akawa nini? Akawa uchi.
Hamu baba wa Kanaani akaona uchi wa baba yake,
Naam. Naam. Akaona uchi, mpaka watoto wadogo wanakuja kuona uchi wa baba yake. Hivyo linawekwa kwenye vitabu, alafu tunaambia hiki ni kitabu cha Mungu.
akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje,
Kisha akaenda kuwaelezea ndugu zake, anatangaza uchi wa baba yake.
Shemu na Yafethi.
Naam.
Wakatoa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume, wakafunika uchi wa baba yao,
Naam. Wakasema naam. Wanaenda kinyume nyume, alafu wanaenda kufunika nini?
uchi wa baba yao,
Walimtangaza kwanza, mwisho akaenda kinyume nyume, wanajifanya kama wao ni mastaarabu, alafu anaenda kumfunika uchi. Msomaji, naam.
na nyuso zao vikielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba zao.
Wala wakaona uchi wa baba zao. Msomaji, kwa sababu ya muda tuende Mwanzo 19:30 hapo hapo.
19:30 inasema
Inasemaje? Inasemaje? Naam.
nitasema kama ilivyoandikwa. Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye,
Lutu akakaa mlimani. Lutu tunaambia amekaa mlimani, kisha
na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari, akakaa katika pango yeye na binti zake wawili.
na mabinti zake wawili pamoja naye. Naam.
Yule mkubwa akamwambia mdogo,
Yule binti mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mzee mume katika nchi hii, atuingilie.
baba yetu ni mzee, wala hakuna mzee mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote.
Watoto wake aliozaliwa wanafanya discussion hapa, yetu atuingilie.
Haya, tunyeshe baba yetu mvinyo, tukalale naye, ili tumhifadhie baba yetu uzao.
Haya, tumnyeshe baba yetu mvinyo, kisha tuende tukalale naye.
Wakamnyesha baba yao mvinyo.
Naam.
Usiku ule akaondoka yule mkubwa
Na baba yake, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
Kisha wala alikuwa hana habari kama amelala naye.
Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo,
Siku ya pili yule mkubwa anakuja kumwambia mdogo, alimwambia nini?
tazama, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ukalale naye.
Naam, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumwende mvinyo tena, ukaingie ukalale na baba.
Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule.
Na usiku ule
Kaondoka mdogo akalala na baba yake, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
na hii habari naam, alipoondoka. Naam, basi, naam,
Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao mzazi.
mzazi.
Umesalia bado dakika moja.
Dakika moja nyingi ya bana. Msomaji, Isaya 56, Isaya 56.
Ndio 56 Isaya inasema 56 ngapi?
56:10.
56:10 kitabu cha Isaya. Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Naam.
56:10 inasema 56.
Naam. Naam.
Inasema
Inasemaje?
56:10 inasema walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu,
Inasemaje? Naam. Walinzi wake ni vipofu. Naam. Haya, hii ni tunaweza sema kwamba ni kitabu cha Mungu. Yaani mpaka watu wanatukana mbwa, wanatukanwa mbwa. Sasa ni binadamu ambaye anakuwa hawezi kulia.
hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
Wote hulala, hupenda usingizi.
Naam, mbwa hao wanachoo sana, hawashibi kamwe mbwa hao.
Naam. Mbwa hao wako na cheo sana.
Mbwa hao ni wachungaji.
Mbwa hao. Inna lillahi Huwezi ukaikuta kwenye Qur'an unaambiwa mashehe ni mbwa.
Wa inna ilaihi rajiun. Aya, sekonde
Haya, sisi tumemaliza. Wa hadha, assalamu alaykum.
wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir.
Haya, mada hii kali sana. Naona Waislamu wamemaliza dakika zao 20. Utapanda jukwaa mwalimu wa upande wa Kikristo, uko na dakika zako 20. Haya, endelea mwalimu.
Haya, kwanza kabla sijaanza kupeleka mada, nataka nianze na salamu kwa ndugu zangu katika imani Wakristo mahali popote mlipo, amani, rehema na baraka zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziweze kuwa pamoja nanyi.
Na kwako pia.
Na wale ambao ni ndugu zetu wa mkono wa kushoto Waislamu, nataka niwasalimie kwa salamu zinazotumika pwani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hizo ni salamu zenu za pwani, lakini zile zingine ni za Wakristo. Sasa sikilizeni vile ambavyo mada inavyopelekwa. Nimegundua walimu wenu kwanza hawawezi wakajitayarisha katika mada husika, na inawezekana wanaenda kusikiliza video kwa YouTube ili wakuje kuwakilisha. Kama mimi ningekuwa Mwarabu ningesema ni msiba mkubwa kwa walimu wa Kiislamu. Huo ni msiba mkubwa sana. Msomaji, kwanza nataka unisaidie na Qur'ani. Qur'ani 62:2 kwanza.
Inasema 62:2 Qur'ani.
Inasemaje? Qur'ani ndio.
Inasema hivi 62:2.
Inasemaje? 62:2.
Inasema yeye ndiye aliyemleta mtume
Ndio. Yeye ndiye aliyeleta Mtume Muhammadi
katika watu wasiojua kusoma.
Kwa hivyo Muhammadi ametumwa kwa watu wasiojua kufanyaje?
Kusoma.
Na ni kweli nimejua hawajui kusoma hawa watu. Ni kweli. Kwanza kabla sijaanza kutumia vitabu alizozitumia, naomba ile kitabu anaita Pastor Mkorofi kwanza mnipeanie pale kwanza. Nipeanie hii kitabu hapo. Kwanza hizi kitabu ni kitabu ambacho hakituhusu. Ni kitabu ambacho hakituhusu. Kwanza naomba unisomee utangulizi wake nikuonyeshe kwa nini kitabu hiki hakituhusu. Yaani kusoma hiki kitabu ni kama kupiga ngumi kwa hewa. Soma hiyo.
Kitabu hiki ni majibu kwa pasta aliye mkorofi.
Kitabu hiki ni majibu kwa pasta Aliye mkorofi
kutokana na dini yetu ya Kimasihi.
Kumbe ni watu ambao wanatukana.
Wanatukanana.
Kwa hivyo ni kitabu cha matusi, sio kitabu cha elimu, ni kitabu cha matusi. Sisi hatukiamini kitabu hicho, kutusomea sisi hakituhusu. Kwa hivyo warudishie kitabu chao. Sasa mimi naomba nitumie hiyo ni kitabu yao, ndio naona kimejaa matusi tu. Sasa tunaongelea Biblia na Qur'ani. Biblia na Qur'ani. Naomba nianze na maelezo haya. Katika Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna jina Qur'ani. Sikia mzuri eh? Kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna jina Qur'ani. Lakini kuanzia Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas kuna jina Biblia. Kwa hivyo Qur'ani inaitabua Biblia, lakini Biblia haitabui Qur'ani. Na ninataka nithibitishe hayo, msomaji.
Mwalimu,
Kwanza nisaidie kitabu cha Qur'ani 29:47 tafsiri ya Baruani.
Inasema na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani.
Inasemaje? Hii ni Qur'ani sasa inaongea. Namna hii tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani.
Basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia,
Kwa hivyo Biblia imetajwa ndani ya lakini ndani ya Biblia hakuna jina Kwa sababu gani?
Qur'ani, Qur'ani.
Biblia ikiwa imeshamaliza kuandikwa hakukukuwa na Qur'ani. Qur'ani imekuja ikaipata Biblia. Sasa Biblia iliandikwa na nani na iliandikwa kwa njia gani? Msomaji, kwanza nipe kitabu kinaitwa Petero wa pili 1 mstari wa 21.
Mwalimu, Inasema 1:21 Petero wa pili.
Inasemaje? Ndiyo.
Pumzi ya Mungu inasema Petero wa pili 1:21 inasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu Wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Changamka haraka haraka. Inasemaje? Wakifanyaje? Kwa hivyo waandishi wa Biblia waliongozwa na nani?
Roho Mtakatifu.
Waandishi wa Biblia waliongozwa na nani?
Roho Mtakatifu.
Huyu hakutuambia walioandika Qur'ani waliongozwa na nani. Biblia imeshasema waandishi wake waliongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa nisaidie Qur'ani 17:85.
Inasema 17:85 Qur'ani Al-Karim.
Inasemaje? Soma. Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje?
17:85 inasema, na wanakuuliza habari ya roho.
Waislamu wanaulizwa habari ya roho.
Sema, roho ni jambo lilohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu.
Sema Maliza.
Ninyi hamkupewa katika elimu ujuzi,
Waislamu hamkupewa katika elimu ujuzi,
ila kidogo tu, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho,
Maliza. Visivyo Na Biblia imeandikwa na waandishi wakaongozwa na Waislamu hawana elimu na Biblia imeandikwa kupitia na Biblia imeandikwa
na Roho Mtakatifu, ya roho, Roho Mtakatifu, kwa Roho Mtakatifu.
Ninyi mtaelewa Biblia kweli? Mtaelewa Biblia kweli? Sasa sikiliza andiko alilolisoma, akasema Mungu ametukanwa ndani ya Biblia. Akasoma 17 23:17 Isaya, soma kwanza.
23:17 inasema 23:17 kitabu ni cha Isaya.
Inasemaje? Akasema Mungu atafanya ukahaba. Nani amekwambia hapo Mungu anafanya ukahaba? Kumbe hata kusoma kwenyewe inawashinda. Sikilizeni, Mungu hafanyi ukahaba. Hiyo kwanza, ukianzia hiyo 23:1 inasema ufunuo juu ya Tiro. Kwa hiyo yule anayehusika hapo ni Tiro. Sasa soma andiko hiyo, Soma andiko.
Hata itakuwa katika mwisho wa miaka 70 Bwana ataizuru nchi ya Tiro,
Ndiyo, Bwana ataizuru nchi ya Tiro,
naye atarudi apate ujira wake.
Sasa kutoka hapo statement inaendelea, sio ya Bwana, ni ya Tiro. Atapata ujira wake. Ndiyo,
Atafanya ukahaba
Tiro atafanya ukahaba Maliza.
pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia, na biashara yake na ujira wake utakuwa wakfu kwa Bwana, Kwa Bwana.
Ndiyo, itakuwa wakfu kwa nani? Sasa ukisema Bwana ndiye anafanya Ukahaba. Sasa ujira wake utakuwa wokovu kwa bwana gani? Kama si Kiswahili na wasubua. Alafu akasoma 1:25 kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Hebu nisomee 27 nikuonyeshe.
Inasema Wakorintho wa kwanza 1:27.
Inasemaje? Yeye amesoma 25, soma 27.
Inasema hivi: Bali Mungu aliyechagua mambo mapumbavu ya dunia,
Inasemaje? Bali Mungu Mungu alichagua mambo ya nini?
Mapumbavu Ya dunia, wenye hekima
Ya nini? Awaibishe Hiyo ndio maana Paulo anasema upumbavu wa nani?
Wa Mungu.
Kwa sababu Mungu anachagua nini?
Mambo mapumbavu ya dunia, wenye hekima.
Awaibishe Hiyo elimu hawa nayo?
Hawana.
Sasa sikilizeni. Mimi naomba sasa mnisikilize. Kwanza Biblia ni vitabu ambavyo viko ndani. Wamesema hivi, Musa kapewa Torati. Waulize hiyo Torati iko wapi? Hawana. Wanasema Daudi alipewa Injili. Waulize hiyo alipewa Zaburi. Waulize hiyo Zaburi ya Daudi iko wapi? Hawana. Wanasema Isa alipewa Injili. Waulize Injili hiyo iko wapi? Hawana. Lakini ndani ya Biblia tuna Torati, vitabu vitano vya Musa. Ndani ya Biblia tuna kitabu cha Zaburi. Ndani ya Biblia tuna Injili ya Yesu. Ndani ya Biblia tuna vitabu vya manabii, akina Ezekieli tuna vitabu vyao, akina Isaya tuna vitabu vyao, tuna Amosi, vitabu vya manabii tunavyo, viko ndani ya Biblia. Kwa hivyo Biblia sio vitabu vimeokotwa tu, ni vitabu vya manabii waliambiwa na Mungu waandike. Msomaji, Isaya 38 inasemaje?
Mwalimu, inasema 38 kitabu ni cha Isaya.
Changamka.
Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Inasemaje?
Haya, nenda sasa, andika neno hili katika kibao.
Enenda sasa, Na msomaji uandike vitu ambavyo soma vizuri.
Andika neno hili katika kibao.
Anaambiwa enda sasa uandike neno hili Kwa hivyo Mungu amemwambia Isaya afanyeje?
katika kibao. Aandike.
Isaya ni mtu ameokotwa barabarani?
Hapana.
Ni nabii wa nani?
Wa Mungu.
Ameambiwa Haya, nisaidie kitabu cha Kutoka 17:14.
aandike. Inasema 17:14.
Inasemaje? Kitabu cha Kutoka Inasemaje?
Inasema. Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
andika habari hii katika kitabu.
Andika nini?
Habari hii kitabu.
katika Kwa hivyo Musa akaandika.
Akaandika.
Musa akafanyaje?
Akaandika.
Isaya akafanyaje?
Akaandika.
Kumbukumbu ya Torati 9 mstari wa 10.
Inasema 9:10.
Inasemaje? Ndiyo.
Kumbukumbu la Torati.
Soma.
Inasema hivi.
Inasemaje?
9:10 inasema, Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe zimeandikwa kidole cha Mungu.
Ndiyo. kwa Kwa hivyo hata amri 10 zilizo ndani ya Biblia zimeandikwa kwa kidole cha nani?
Cha Mungu.
Kwa hivyo Mungu ni mwandishi wa kwanza Alafu manabii
wa Biblia. wakaandika Wa Mungu.
wakiongozwa na Roho wa nani? Sasa hiyo ni Biblia namna ilivyoandikwa, nimemalizana nayo. Manabii wameandika, wameongozwa na Mungu. Sasa ifunike Biblia, tuingie kwa Qur'ani. Kwanza hii Qur'ani hii ambaye tuko nayo hapa, msemaji, hiyo Qur'ani iko kwa makaratasi?
Mwalimu, Ndiyo, iko kwa makaratasi.
Imeandikwa kwa makaratasi?
Ndiyo.
Nisaidie Qur'ani 6 mstari wa 7.
Inasema 6:7.
Inasemaje? Qur'ani Inasemaje?
Inasema hivi. Na lao tungelikuteremshia maandishi katika karatasi.
Muhammad anaambiwa kama angeteremshiwa maandishi katika karatasi.
Inasema Kama walivyotaka, na wakayagusa maandishi yao kwa mikono yao,
Inasemaje? Kama walivyotaka, na wakayagusa maandishi hayo kwa mikono yao,
bila shaka wale waliokufuru wangalisema, Haya si chochote ni uchawi, ni uchawi.
wakasemaje? ila ila Kumbe Qur'ani ikiwa kwa makaratasi na ikaguswa kwa mikono inakuwa nini?
Uchawi.
Na hiyo unasoma hapo iko kwa makaratasi, unaguswa kwa mkono Kwa hivyo ni nini?
Iko kwa makaratasi, kabisa. Uchawi.
Unatuletea uchawi, unatuletea uchawi, unatuambia ni kitabu cha Mungu. Ndio unaona Qur'ani, unaweza ukasomewa Qur'ani ukaharibika akili. Semeni ni uongo. Unaweza ukasomewa Qur'ani ukaharibika akili. Msomaji, hebu nisaidie Qur'ani 74:24.
Mwalimu, Inasema 74:24.
Inasemaje? Wacha niwaambie, mliomba madabaya ndugu yangu, kabla tufike jioni mtakuwa mmesema I wish I knew. Sema hiyo.
Inasema hayakuwa haya, inasema haya haya Hayakuwa haya, hayakuwa haya, hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad, nayo Muhammad, nayo Muhammad, ila ni uchawi, ila ni uchawi, ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa zamani.
Ehe. Hayakuwa hayakuwa Rudia tena. Ati aliyokuja, aliyokuja. Maliza. Rudia tena. Rudia tena. Ulio wa Kumbe Qurani ni ulinukuliwa kwa Hii ni mada mliopa, ndugu zangu, mliopa mada hii wenyewe.
uchawi wachawi.
Sasa hivi tunaambiwa Mtume Muhammad alienda kwenye pango la Hira kule Maka. Alipoenda katika pango huko ndiko alienda kuchukua Qurani. Wanasema sura ya kwanza kushuka ilishuka kwenye pango. Mtume aliambiwa ikla na akabanwa kwenye pango. Sasa mimi nauliza vitabu vya Kiislamu, yule aliyembana Mtume Muhammad kwenye pango alafu akampa Qurani alikuwa ni Mungu ama alikuwa ni nani? Msomaji, upanga mkali unacho Ukurasa 25 inasemaje?
Mwalimu, ndiyo kabisa. Inasema, Abdullah bin Masud amesimulia, tulikuwa pamoja na Mtume
Amesimuliaje? Tulikuwa pamoja na Mtume
usiku mmoja, mara tukamkosa, tukamtafuta katika majangwa na mabonde, tukasema ametekwa ama ameuliwa.
wakamkosa, Maliza. Tukasema ametekwa ama ameuliwa.
Tukalala usiku mbaya waliwahi kulala watu.
Walikuwa wanamtafuta Mtume hawamuoni, wakalala ubaya vibaya sana. Ndio
Kulipopambazuka tukamwona akija akitokea upande wa Hira, Tukamwambia, ya Rasulullah, tumekukosa na tukakutafuta wala tukukupata.
kule alikoenda kuchukua Qurani. Tukamwambia ya Rasulullah,
Tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu.
Maliza.
Mtume akasema, Mtume akasema, nilijiwa na muhitaji wa majini, niliitiwa na muhitaji wa majini, nilijiwa na muhitaji wa majini, nikaenda naye nikawasomea Qurani.
Mtume akasema, Mtume akasema, ati ati Kumbe Qurani ambaye mtume alichukua kwenye pango alipewa na nani?
Muhitaji wa majini.
Mhitaji wa majini ni Mungu?
Hawezi kuwa Mungu.
Ona hawa, hawezi kuwa Mungu, hawezi kuwa Mungu. Sasa tunauliza Qurani sasa, huyo muhitaji wa majini sasa aliyepeana kitabu cha Qurani anaitwaje na Qurani? Qurani 2:97 Qurani inasemaje?
Inasema 2:97 sema.
Alafu sasa tuje kwa wale walioandika. Walioandika sasa ndio taabani. Twende.
Sema.
Sema.
Aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Aliyekuwa ni adui wa malaika Gabrieli,
aliyekuwa ni adui wa Jibril, ni adui wa Jibril, ni adui wa Jibril, ndiyo adui wa malaika Jibril.
aliyekuwa aliyekuwa Jibrili malaika, aliyekuwa ni Maliza.
Basi huyo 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 ndiye aliyeteremsha Qurani, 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 malaika Jibril, Qurani Jibril.
Basi basi aliteremsha aliteremsha aliyekuwa adui wa aliteremsha nini? Kumbe Qurani ni adui wa Mungu. Anaweza kuwa adui wa malaika?
Hapana.
Iwezekani. Msituambie Qurani imetoka kwa Mungu. Qurani imetoka kwa Mungu. Sasa tunaangalia waandishi wa Qurani kwanza walipoandika, alafu anaisoma hiyo Qurani. Hebu nisaidie Qurani 2:97, 2:89, 89, 2:89.
Alkarim 2
Alikuwa ameisoma yeye, akasema wale wanaandika kitabu kwa mikono yao, kwa mikono yao. 87 nafikiri.
87 inasema, na hakika tulimpa Musa kitabu.
Hebu angalia inasemaje? Aha, hapana, sio hiyo. Hebu angalia 98.
98 inasema anayemfanyia ushindi Mwenyezi Mungu.
Ndio. Wachana naye, tutaiangalia baadaye hiyo. Sasa tuende katika waandishi wa Qur'ani. Waandishi wa Qur'ani ni akina nani? Nisaidie maisha ya Mtume Muhammad, ukurasa wa 8. Ukurasa wa 8, dakika 5 zije zikaisha.
Inasema ukurasa wa 8 inasema hivi.
Inasemaje? Inasemaje?
Inasema wakati mtume alipopata utume,
Wakati Muhammad alipopata utume
walikuwa kwa watu sita tu katika Maka
walikuwa watu sita tu katika Maka
waliokuwa wakijua kuandika na kusoma.
na kufanyaje? Maliza.
Wanne katika hao waliingia katika Uislamu,
Wanne katika hao waliingia katika
wakawa ndio waandikaji wa wahi Aya za Qur'ani.
nani? Kumbe walioandika aya za Qur'ani ni wangapi?
Wanne.
Wa kwanza anaitwaje?
Saidina Abubakar, Saidina Umar, Saidina Uthman, Saidina Ali.
Wa pili, wa tatu, wa nne, Wangapi?
Wanne.
Wanaitwa Maswahaba wa nani?
Wa Mtume.
Wa kwanza anaitwa Saidina Twende tumwangalie mwandishi wa kwanza wa Qur'ani.
Abubakar.
Nisaidie Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 49.
Inasema ukurasa wa 49.
Abubakar hali yake iko namna gani?
Mwandikaji wa Qur'ani Abubakar anasema,
Yani Abubakari. Abubakari anasema hakika
hakika mimi Abubakar ninaye shetani.
Mwandishi wa kwanza wa Qur'ani ana nini?
Shetani.
Waandishi wa Biblia waliongozwa Mwandishi wa kwanza wa Qur'ani ana nini?
na Roho Mtakatifu. Shetani.
Ona hawa. Mnaomba mada kama hii. Kabla tufike jioni pale fainali mtaona kitakachowapata. Na wagoja. Na wagoja. Sasa tunaenda msemaji, hao wengine waliobaki wanaitwa maswahaba wa Mtume Muhammad.
Mwalimu,
Hali yao namna gani? Qur'ani 5:93.
Baruani 5:93.
Farisi Unipigie fafanuzi yake.
Inasema hivi.
Inasemaje?
5:93.
Changamka haraka.
Inasema Haya hizi za kukataza ulevi,
Inasemaje? Aya hizi za kukataza ulevi
kwa tashdidi hii zimeteremka mwaka wa 6 wa Hijra, baada ya kuwa masahaba wengi wamekufa na hali ya kuwa Wakilewa, wakilewa.
Maliza. Wala nini? Hali wa Kumbe walioandika Qur'ani walikufa wakiwa Kumbe walevi waliandika Tunaona sasa kuna aya kwa Qur'ani hata wakati mtaenda peponi mtaenda kulewa, maana walevi waliandika.
walevi. Qur'ani.
Alafu tena kuna aya ndani ya Qur'ani hata wakienda peponi wanaenda kuoa wanawake wanaitwa mahurulaini. Wanawake wanaitwa mahurulaini, hata mkienda peponi mnaenda kuoa. Msomaji, Biblia sasa nimalize nikae.
Mwalimu, Ndio.
19:9 Ufunuo wa Yohana
Inasema 19:9 Ufunuo wa Yohana.
Ndio.
Pumzi ya Mungu inasema.
Ndio.
Naye akaniambia andika.
Andika.
Heri walioandikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo.
Maliza.
Akaniambia.
Rudia tena.
Akaniambia.
Rudia tena.
Akaniambia.
Nini?
Maneno haya.
Maneno gani?
Biblia.
Chukua juu.
Maneno haya.
Maneno gani?
Biblia.
Maliza.
Ni maneno ya kweli
ya Mungu. Kumbe Biblia ni maneno ya kweli ya Maneno ya kweli ya Bwana Yesu asifiwe.
Mungu. Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imeeleweka, ijaeleweka?
Imeeleweka.
Tunawangoja dakika 10 kujeni.
Haya, kazi iko leo hapo. 20 20 imesalia. Mada ya leo, kipi ukweli kitabu kati ya dini ya Kiislamu na Kikristo? Haya, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Takbir, takbir, takbir! Raha si raha, raha si raha. Haya, Wakristo, haleluya, haleluya. Tumalize ama tusimalize? Haya, walimu atakayopanda hapa, naona mnacheza rafu. Kama sisi wenyekiti wasimamizi, kama tunasimamia, naona inarusha peperushwa hapa, kuna kamera, mnacheza rafu. Mambo ya matusi hapa haitakiwi. Hapa tunafundishana. Mwalimu wa Kiislamu tunakukaribisha, una dakika 10. Uje hapa usalie dakika zako 10 inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmatullahi.
Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbona mna huzuni? Hajasoma huyu. Mikono juu, tikita kidogo, toa mara moja, toa mara pili. Takbir!
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mwalimu huyu alipopanda hapa tulitaka atoe andiko moja kwenye Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana. Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu. Katoa hakutoa?
Hakutoa.
Katoa hakutoa? Mwalimu wangu kwanza alipopanda hapa katoa aya. Katoa aya inasema Qur'ani ni kitabu cha Mungu. Yeye katoa?
Hakutoa.
Leo.
Leo likipatikana neno Biblia katika matini ya Biblia hiyo yenye herufi 316,480, utanibatiza wewe mchungaji?
Alafu mimi naitwa Ndacha.
Utanibatiza kweli? Haya, tunaingia za kufundisha. Alipofika hapa katoa 62:3 Qur'ani. Waislamu, mtume kapelekwa kwa watu ambao hawajui kusoma. Kweli watu walikuwa hawajui kusoma, lakini mtume kawafundisha wakajua. Wewe shida yako ni nini? Kwani wewe ulizaliwa ukiwa unajua?
Wivu tu.
Wewe ulikuwa umezaliwa ukiwa unajua? Akaja akasema Waislamu hawana roho. Mathayo 5:3, kitabu cha Mathayo mtakatifu. Soma hiyo.
Kitabu cha Mathayo
Leo kama hutakimbia Nairobi utajua cha kujua. Soma.
5:3 inasema, heri walio maskini ya roho,
Inasemaje? Biblia inasema heri walio maskini wa roho.
heri walio maskini ya roho,
Heri walio maskini wa roho, kwa maana
kwa maana ufalme wa Mungu ni wao, ni yao, ni yao,
ni ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ufalme wa Mungu Kumbe sisi Waislamu tusiokuwa na roho, ufalme wa Mungu ni wa nani?
ni yetu, ni yetu.
Ufalme wa Mungu ni wa nani? Yeye aliyekuwa na roho ni nani? 9:7 Hosea. Soma hiyo.
9:7 inasema, Hosea 9:7 inasema, mwalimu
Inasemaje? Inasemaje? Yeye ni nani kwa mujibu wa Biblia?
anasema eti ana roho.
Inasemaje?
9:7 hajawahi kusoma hiyo Siku za kupatiliza
Hajawahi kusoma hiyo. Leo anamfundisha. Siku za kupitiliza zimekuja, siku za kulipa zimefika.
zimekuja, siku za kulipa zimefika. Israeli atajua haya.
Israeli atajua haya. Ndio,
Huyo nabii ni mpumbavu,
huyo nabii ni mpumbavu.
huyo huyu huyu mtu mwenye ana roho
Huyu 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 mtu mwenye roho ni mwenda wazimu.
ni mwendo wazimu.
Takbir! Takbir!
Allahu akbar,
Inua mikono kujitangaza ni mwenda wazimu. Takbir!
Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir! Wakristo wote wenye roho nyinyi mwenda wazimu kuanzia leo. Sawa?
Mwalimu, ndio maana wanacheka tu bure.
Ehe. Wanacheka, kumbe wewe ni mwenda wazimu, walikuwa wajijui. Anacheka. Alipofika hapa kasema walioandika Qur'ani ni walevi. Huyu mtu hajasoma. Soma hayo maelezo 5:93 Qur'ani. Soma hiyo
Qur'ani 5:93,
Qur'ani 5:93 nasemaje?
Suratul Maida.
Ehe,
Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, si dhambi juu ya walioamini
mina shaitani rajim. Anasemaje? Si dhambi, si dhambi juu ya wale waamini na wakatenda mema,
na wakatenda mema kwa vile walivyovila
kwa vile walivyovila kabla.
kabla ya kuharimishwa.
Basi sio dhambi kwa wale walioamini kwa vile walivyokula kabla.
Yani kwa mfano mwalimu,
Kabla maana yake ilikuwa bado haijaharamishwa.
kwa mfano yani Wakristo sasa wanakula nguruwe, akisilimu tunakataa, tunasema nguruwe ni inna lillahi, hawajui hiyo.
Ehe, ehe, haramu. Wa inna ilaihi rajiun. Alikuwa hawajui, leo atajua leo. Alafu alipofika hapa anataka tuweze ni walevi, sijui Waislamu ni walevi, waliandika Qur'an ni walevi. Wewe nani kakufundisha elimu hiyo?
Hajui.
Walevi leo tutakuonesha leo walevi ni kina nani. Nisomee Timotheo wa kwanza 5:23.
Timotheo wa kwanza
5:23, Paulo anawaambia nini Wakristo? Soma hiyo.
5:23 inasema, Paulo anasema tokea sasa, tokea sasa usinywe maji tu, bali tumia mvinyo, yani pombe hata kidogo.
Paulo anasemaje? Tokea sasa, tokea sasa Wakristo, msinywe maji tu, bali tumia nini? Tumia nini? Leo kunywe pombe leo uende hivi.
Wanaambia unywe maji tu.
Takbir!
Allahu akbar, leteni pombe mwalimu wenu.
Takbir! Akaja akasema Qur'ani ni uchawi. 7:6. Soma hiyo 6:7 kitabu cha Qur'ani.
6:7 Qur'ani
Huyu shule Kiswahili kaisha darasa la 7 atawezana?
inasema, na lao tungeliteremsha maandishi
Soma. Mungu anasema na lau tungeliteremsha. Maana yake na lau tungeliteremsha Qur'ani,
katika karatasi.
katika karatasi. Kwani Mtume Muhammad kateremsha Qur'ani katika makaratasi?
Hapana,
Kateremsha Qur'ani katika makaratasi?
hapana.
Hakuteremshiwa Qur'ani katika makaratasi, aliletewa ufunuo. 53:3 Qur'ani. Soma hiyo.
53:3 inasema ahaneni inasema
Inasemaje? Inasemaje? Suratul Najm, wa ma yantiqu anil hawa, wala hatamki kwa maneno yake mwenyewe.
ani hata wala hatamki, wala hatamki kwa matamanio yake, wala inasema hayakuwa haya anayosema ila ni wahi, ufunuo aliyofunuliwa kwake.
Ehe, kwa matamanio. Ehe, ehe, inasemaje? Haikuwa haya anayoyasema, Mtume anateremshiwa wahi. Ehe, ufunuo. Kumbe Qur'ani ni ufunuo Aliyefunuliwa nani?
Kwa
Qur'ani aliyefunuliwa nani?
Kwa Mtume
Alifunuliwa, maana yake hakuletewa kama karatasi hivi, hakuna. Alifundishwa akaelewa, na baada yake akawafundisha sahaba zake. Alipowafundisha katika mji wa Maka, kulikuwa na watu ambao hawana uelewa wa kuihifadhi Qur'ani kwa kichwa. Akawaambia wanafunzi wake wafenyeje, waandike, ili wale ambao hawawezi kusoma Qur'ani kwa kichwa ili wahifadhi polepole.
Ili watu kama Ndacha wakija waendelee kusoma. Mwalimu, dakika 3.
Dakika 3 nisomee ukurasa wa 8, maisha ya Mtume Muhammad. Hapo ndo kapitia siachi. Alafu leo tutaona wachawi ndio wa Kristo wenyewe.
Maisha ya Mtume Muhammad,
Leo hapa tunasema. Soma.
ukurasa wa 8 inasema,
Na Biblia inaamrisha Wakristo wawaoe mama zao. Leo tutafundisha hapa. Soma.
Inasema
Ehe. Wako kama mimi uongo, tutaisoma hapa hapa.
habari ya kusoma haijakuwa katika Hijaz.
Habari ya kusoma inasema, Ngoja nimekuwekea alama hapo. Kitabu cha maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 8.
Ukurasa wa 8.
Nimekuwekea mstari hapo.
Inasema mtu wa awali.
Mtu wa awali.
Mtu wa awali aliyejifundisha kusoma na kuandika katika mji wa Makka, alikuwa
Aliyejifundisha kusoma na kuandika katika mji wa Makka alikuwa bwana
Bwana Hab bin Umayya. Babu yake Bwana Muawiya.
Babu yake nani? Endelea.
Alijifunza
Huyu mtu ndiye aliyejifunza kwa watu wa Yaman,
kwa watu wa Yaman, na yeye akaja kuwafundisha
na yeye akaja kuwafundisha
waliotaka katika mji wa Makka.
ndiyo Safi kabisa. Akawafundisha na anaendelea.
Wakati mtume alipopata
Wakati mtume alipopata utume,
walikuwako watu 6 tu,
walikuwa watu 6 katika Makka waliokuwa Hao ndio waliokuwa wakijua kuandika.
katika Makka, waliokuwa wakijua kuandika.
Mtume akawaamrisha watu hao waandike wahi. Wewe nani kakwambia? Nani kakufundisha? Elimu yako ndogo unakuja kudebate na watu kama sisi, tutakudhalilisha live. Sasa tunaingia, ngoja Hatumuone huruma.
Mwalimu, muone huruma.
Kasema Waislamu ni wachawi. 47:12 Isaya, tunapiga maandiko juu juu.
Isaya
Isaya 47:12 12 Isaya leo Wakristo wote wachawi leo tutazungumza live hapa, tuogopi.
47 inasema wote 47 ngapi?
Kama nyewe wanaume mniroge. Soma 47:12 Isaya.
47 ngapi mwalimu? Inasema simama sasa,
Simama sasa wewe Ndacha na uganga wako na wingi na wingi wa uchawi wako.
na uganga wako, na na wingi wa uchawi wako. Allahu akbar.
Ndacha mchawi leo.
Dakika moja mwalimu.
Dakika moja. Alafu alipofika hapo, unajua huyu mtu mimi namuonea huruma sana. Pale haja tetee Biblia yake ni kitabu cha nane, anakuja kusema eti Qur'ani inatambua Biblia katika matini ya Kiarabu hakuna. Hakuna kabisa. Hakuna. Sasa mimi ninachotaka kufahamisha leo, Biblia inaruhusu watu waoe mama zao. Kama nyinyi hamtaikubali Qur'ani, Qur'ani 4:23. Soma haraka haraka.
Qur'ani sura ya 4, Suratu Nisa.
23. Alafu ukombine na andiko 35:22 Mwanzo, huyu Bilha alipomwoa Rabeni ambaye ni suria baba yake.
Mwanzo kabisa.
Yaani Biblia leo inafundisha kuoa mama yako, dada yako, na kanisani mfanye tabia mbaya.
Mmeharibishiwa mwalimu, mmeharibishiwa kuoa mama zenu.
Leo tutasoma nini? Qur'ani imeruhusu, yani imeharamisha kuoa mama zenu.
Imekataa.
Qur'ani imekataa. Wakristo ambao wanaikataa Biblia, mmewaoa mama zenu, mkono juu. Wakristo mliokataa Qur'ani mnaoa mama zenu, mkono juu.
Takbir!
Leo wote wamekuwa Waislamu. Takbir!
Allahu akbar!
Takbir!
Allahu akbar!
51 28 53 Kumbukumbu la Taurati. Wakristo dada zenu hata mnaoa, watoto wenu hata mnaoa.
Ngapi mwalimu, ngapi?
Soma hiyo 28:53 Kumbukumbu la Taurati inasemaje?
28:53 Kumbukumbu la Torati 23 nene
Kama mnaoa mama zenu leo, aibu tunazikoa cash cash.
53.
Soma hiyo.
Nawe utakula uzao wa tumbo lako
Nawe utakula uzao wa tumbo lako mwenyewe.
mwenyewe.
Maanake bibi mtoto wako unamwona huyu, unamwona mrembo huyu, unamkula 5 15 30.
Unamkula tu. Takbir!
Soma. Imeisha. Wa hadha, salamu alaikum.
Haya, imeisha, naona dakika 10. Walimu jaribuni kuzungumza vizuri. Jaribuni kuzungumza lugha nzuri. Naona msitoke nje ya mada. Mada yetu ya leo ni kitabu ipi ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu kati ya Ukristo na Uislamu. Mwalimu Ndacha, Panda juu na dakika zako 10.
Haya, kwanza Muridi, mimi katika dakika zangu 20 hakuna mahali nimesema Waislamu ni wachawi. Hiyo umeniwekelea. Sikiliza, nimesema hivi na sikilizeni Kwanza sikilizeni. Naomba unisaidie Qur'ani 74:24. Sikiliza nilivyosema, alafu sasa nikugeuzie kibano uone vile kitakubana. Aya, hebu soma hiyo.
Hayakuwa haya
Sikiliza, mimi sikusema Waislamu, tunaongelea Qur'ani, hatuongelei Waislamu. Hayakuwa haya
aliyokuja nayo Nabii Muhammad
aliyokuja nayo Muhammadi, ila ni aliyokuja nayo Muhammad ni Nimesema Waislamu?
ila ni uchawi. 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 Hapana.
Nimesema nini?
Aliyokuja nayo Muhammad Si Waislamu.
Si nani? Sasa lakini kwa sababu amefanya niseme, sasa nitasema kwa aya. Yeye ametoa andiko, haijasema Wakristo ni waganga, haijasema Wakristo ni wachawi. Mimi natoa andiko litaje Waislamu ni wachawi. Qurani 2:102 itataja tu kabisa Waislamu.
Inasema
Piga fafanuzi yake.
202 inasema hivi 202 inasema, Qur'ani inasema hivi, Inasema Sulemani aliyotajwa hapa ni Nabii Sulemani.
Piga fafanuzi yake. Inasemaje? Ehe, ndio. Inasemaje? Ehe,
Wayahudi wanamuitikadi Nabii Sulemani kuwa ni mfalme aliyepewa ufalme kwa uchawi, si utume.
maliza. Ndio.
Basi
Basi
na hao wachawi, na hao wachawi, na hao wachawi wa Kiislamu.
Rudia tena, rudia tena, maliza. Imetaja, imetaja.
Ndiyo, ndiyo.
Wewe kuja utoe andiko kwa Biblia itaje hawa wachawi wa Kristo. Toa. Alafu kitu kingine ambaye nimegundua, hajakataa ya kwamba aliyeteremsha Qur'ani ni adui wa malaika Gabrieli. Hajakataa, amekubali. Sasa mimi ile kitu nimebakiza kusema, huyu adui wa malaika Gabrieli aliyeteremsha Qur'ani nitasema ni nani? Yeye akasema ati Mtume Muhammad hakuteremshiwa Qur'ani kwa makaratasi, na ni kweli, lakini Qur'ani yenye tunasoma hapa iko kwa makaratasi.
Makaratasi.
Na Muhammad anasema Qur'ani yake ikiwa kwa makaratasi itakuwa nini?
Uchawi.
Ikiwa kwa makaratasi, Na hii tunasoma iko kwa makaratasi.
Kwa makaratasi. Makaratasi.
Kwa mujibu wa Muhammad hiyo ni Sasa msomaji, sasa nisaidie Qur'ani tafsiri ya Mayunga.
uchawi. Mwalimu, Ndio.
Unayo?
Kabisa.
Nisaidie ukurasa wa 656.
Inasema 656.
Inasemaje? Kwanza uniambie kwanza, Qur'ani haiwezi kuwa ya Mungu alafu Mungu akaiachilia kiasi hiki. Hebu soma tusikie.
Mwana Aisha mkewe Mtume anasema,
Kwanza huyo ni Aisha mkewe Mtume Muhammad aliyemuoa akiwa na miaka 6, msichana mdogo. Ehe, anasemaje?
anasema Katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Suratul Ahzab ilikuwa ikisomwa ikiwa na aya 200, lakini Uthman alipoandika misahafu Suratul Ahzab ikawa hivyo ilivyo sasa, yenye aya 73 tu.
Ndio. Suratul Ahzab maliza. Ndio. Maliza. Maliza.
Je, aya 127
Je, aya 127 za Qur'ani Zimefanyaje?
ziko wapi? Zimepotea.
Kumbe aya za Qur'ani zimefanyaje?
Zimepotea.
Kitabu cha Mungu aya zinaweza potea?
Hakiwezi.
Haya, soma chini.
Inasema kwa hakika ilishuka aya ya Rajmi na aya ya Radhatul Kabir mara 10.
Inasemaje? Maliza.
Na ukurasa wa aya hizo, wa aya hizo, wa aya hizo ulikuwa chini ya kitanda changu.
Na ukurasa na ukurasa Maliza.
Mara alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukashughulika na kifo chake.
Maliza.
Akaingia ndani mnyama wa kufugwa, mnyama wa kufugwa, mnyama wa kufugwa, akaula ukurasa huo.
Akaingia akaingia. Maliza. Nini? Kumbe Qur'ani kakuliwa na nini?
Mnyama wa kufugwa.
Ona haya maneno,
Watuambie ni mbuzi au ng'ombe?
ona haya maneno. Haya ni maneno ambayo hata sikutaka mada hii, sikutaka kabisa, maana nilijua ni mada ya kuumiza hii. Walioba wenyewe.
Sasa yeye ananiambia ati hawa maswahaba walikunywa pombe wakati mwingine, wakati mwingine wakaacha. Haisemi hivyo. Soma Qurani 5:93.
Inasema
Inasema walikufa wakiwa walevi.
Mwaka wa 6 wa Hijra, baada ya kuwa masahaba wengi wamekufa
Ndio, ndio, ati
na hali ya kuwa wakilewa pombe,
kumbe hawakuacha nini? Walikunywa mpaka wakafanyaje?
wakafa.
Na ndio wameandika nini?
Korani walevi.
Qurani imeandikwa na msomaji, nisaidie Qurani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 1422.
Mwalimu, ndio
Sasa tunaona alienda kwenye pango, si ndio?
pango kabisa.
Akaambiwa ikla ya Muhammadi, soma Muhammadi, soma.
Inasema katika tukio la Gharaniq inasimuliwa kuwa Waislamu baada ya kuhamia Ethiopia kwa miezi miwili hivi, shetani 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 akamnong'onezea matamko fulani.
Ndio. Ndio. Soma kwenye pointi. Ate nani? Ate nani? Ate nani? Nini? Alafu
Inasema akayasema akifikiri ni sehemu ya wahi.
ni nini? Na ni nani alimunong'onezea?
Shetani, shetani, wahi kwa shetani.
Nani alimunong'onezea? Akasema ni waha. Waha ulitoka ndio hiyo hapo, enda kasome. Sasa ile kitu mimi najua kwenye mada ya leo, Waislamu hawezi kutegemea Biblia, hawawezi kutegemea Qurani, labda wategemee kitabu cha Pastor Mkorofi. Chukua juu hicho tu, hicho tu. Na amesema ni cha matusi.
Cha matusi.
Sasa tuachie hapo hiyo ya matusi watetee.
Matusi.
Kama nyinyi vidume kweli, someni Biblia. Msomaji, Riyadhu Sailina.
Mwalimu, ninayo.
Nisaidie ukurasa wa 629 tumuulize Qurani. Mtume Muhammad, hii Qurani iko hapa, iko na sura 104. Wewe Mtume Muhammad, Qurani yako inatoshanaje? Hebu soma.
Abu Said Rafi bin Amaula amesema,
Hebu chukua hiyo kitabu juu. Si tunawasomea vitabu sahihi hizo. Si kukuja na karatasi na tu vitabu vya Pastor Mkorofi ati ndio mnatusomea.
inasema Mtume akasema, je, nikufundishe sura iliyotukufu mno katika Qur'ani kabla hujatoka msikitini?
Inasemaje? Akasemaje? Ndio.
Akanishika mkono tulipotoka kusoma kutoka, nikamwambia, ya Rasulullah, uliambia nitakufundisha sura iliyotukufu mno katika Qur'ani.
Maliza. Ya Rasulullah.
Akasema, alhamdulillah Rabbil alamin.
Maliza. Alhamdulillah. Ndio.
Ndio aya 7.
Aya ngapi?
7.
Aya ngapi?
7 zenye kukaririwa.
Zenye kufanyaje?
Kukaririwa. Na ndio Qur'ani tukufu niliyopewa.
Nilio Kwa hivyo Muhammad alipewa Qur'ani yake iko na aya ngapi?
7.
Na ni za kukariri?
Kukaririwa.
Unaona Qur'ani ni kisomo chenye kukariri?
Kukaririwa.
Aya ngapi?
7.
Lakini hiyo iko na sura ngapi? Na iko kwa makaratasi.
114. Kwa makaratasi.
Muhammad akasema hiyo ni nini?
Uchawi.
Hiyo ni uchawi. Sasa msomaji, 118:23 Zaburi inasemaje?
Mwalimu, inasema 118.
Hii mada msiwahi kuomba kwa muadhara. Hii bado kwanza nyinyi kwanza ni wachaga. Nyinyi fanyeni mada rahisi. Hii ni mada mzito kwenu. Tena hapa nimeenda kwa njia rahisi kwenu. Soma hiyo.
118:29.
23.
Inasema neno hili limetoka kwa Bwana.
Neno hili Neno gani?
Na ni Biblia limetoka kwa Bwana.
Maliza.
Nalo ni ajabu petu.
machoni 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 Kumbe hiyo Biblia imetoka kwa nani?
petu. petu. Kwa Bwana.
Sasa nataka niulize msomi mmoja wa Kiislamu, mwanachuoni msomi anaitwa Al-Muhsin Al-Barwani. Msomaji, chukua Qurani yake hivi amemaziri.
Mwalimu,
Ndio hiyo sawa eh?
Ndio.
6:20.
Inasema,
Nimuulize wewe Barwani, unasemaje? Hawa kuna vijana wadogo wadogo wametokea saa hii. Wanasema Biblia si kitabu ya Mungu. Wewe mwanachuoni unasemaje? Soma hiyo.
20.
Fafanuzi.
Inasema tuliowapa vitabu vya mbinguni.
Tuliowapa Vitabu vya Maliza.
vitabu vya mbinguni. mbinguni. Wa Mayahudi na Wakristo.
ndio Maliza.
Inasema wanamjua vyema Muhammad na ukweli wa utume wake.
Maliza.
Kutokana na hivyo vitabu vyao.
Rudia tena.
Kutokana na hivyo vitabu vyao vya Biblia.
Kumbe anasema vitabu vya Biblia vimetoka wapi?
Mbinguni.
Vimetoka wapi?
Mbinguni.
Vimetoka wapi?
Mbinguni.
Biblia imetoka Eleweka hiyo.
Haya, naona hiyo mada ya leo ni kali sana. Walimu hapa kichwa inawauma. Haleluya! Waislamu takbir! Waislamu takbir! Waislamu takbir! Raha si raha, raha si raha. Tuendelee ama tusiendelee? Haya. Haya, ndugu zangu Waislamu, hali si ya kawaida vijana. Msituchoke wa ndugu zangu, msichoke. Kutangaza dini ya Kiislamu si mchezo. Vijana wetu wanajitahidi, tunaona huyu mtu ni hatari sana, lakini watoto wanajitahidi. Inabidi tuwasapoti inshallah, uwezo wa Mwenyezi Mungu tutawasapoti. Semeni inshallah, semeni inshallah. Waislamu siwaoni, nyosheni mkono, semeni inshallah, semeni tutawasapoti. Haya, tuwachangie watoto wetu hawana vitabu. Watoto wetu hawana vitabu, tuwachangie Waislamu, tuwachangie. Kujeni hapa Waislamu, Waislamu kujeni, tuwachangie watoto wetu. Leteni hapa pesa Waislamu, tuwachangie watoto wetu hawana vitabu. Watoto wanachepuka sasa hivi hawana vitabu. Watoto wanachepuka sasa hivi hawana vitabu, wanajitahidi.
Wakristo, Bwana asifiwe. Nawaomba mtulie. Huyu mwenyekiti aongee na Waislamu, nyinyi tulie, msiongee akiongea, muonyeshe unidhamu, sawa eh? Asanteni.
Aya, asante sana Bwana Ndacha. Staarabu ni mzuri kuliko mambo yote yani. Subirini kidogo, mtaendelea, msiwe na haraka. Nataka niongee na Waislamu kidogo kama dakika 3. Waislamu kujeni basi. Waislamu kama 10, kama jana 200 200 Waislamu. Wallahi haki ya Mungu, dini ya Kiislamu kutangaza si mchezo. Ni kazi ngumu sana. Sisi tunalala majumbani lakini watoto wanaumia. Si mchezo. Kujeni Waislamu, kujeni Waislamu 10 wenye 200 200. Waislamu 10 wenye 200 200. Waislamu 10 wenye 200 200. Waislamu kujeni hapo. Waislamu fanyeni haraka Waislamu. Mida inaenda Waislamu kujeni Waislamu. Waislamu 10 wenye 200 200. Waislamu 10. Waislamu 10 wenye 200 200. Haya, asante. Asante, kuja Waislamu, kuja, hatuna mida Waislamu. Tuwasapoti watoto wetu. Watoto hawana vitabu. Watoto wetu hawana vitabu. Nyinyi wenyewe mnashuhudia kazi ya Mwenyezi Mungu kutangaza si mchezo. Waislamu kuja, kuja tuwasapoti watoto wetu Waislamu. Waislamu kujeni, msione aibu, kuja. Waislamu tuwasapoti hawa watoto. Hawa watoto wetu wanachepuka sasa hivi, tuwasaidie. Hawana vitabu hawa watoto. Inshallah Mungu akubariki. Waislamu kuja, Waislamu. Waislamu kujeni. Waislamu, haki ya Mungu si mchezo. Kutangaza dini si mchezo, ina kazi. Waislamu wanavumilia sana kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Toa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Utoe sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kuja Waislamu, kuja. Wenye 100 100, wenye 100 100, wenye 50, kuja Muislamu, kuja. Waislamu kujeni, mida inaenda Waislamu. Kujeni Waislamu, kuja. Hawa watoto wanajitahidi sana. Kutangaza kazi ya dini ya Mwenyezi Mungu si mchezo. Haya, koya koya dalogana. Wacha nitumie lugha kinyumbani. Ilmo kitab magawona. Ilmo ina lanchango alfarona ilma hadu sukoroya we. Araktika dinti ilahi ninki tangazo didel magabto. Koya koya. Koya. Alinchango ilmo kitab magawona arawaita ilmo hadu sukuhona. Future shafirinang kitab magawona, mis magawona, kuras laka fadisido magawona. Koya koya nchangaina ilmoganan. Inshallah Waislamu toweni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Utoweni sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Waislamu, kujeni mtoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unatoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu baadaye atakuja kukulipa. Ni kuja Waislamu, kujeni Waislamu, kuja utoe sadaka, wenye 50, wenye 20, wenye 100, kuja utoe Waislamu. Kujeni mtoe. Wallahi ingejua light, ingejua dini kutangaza si mchezo. Kutangaza dini si mchezo yani. Kujeni tuwachangie, hawana vitabu hawa watoto. Hawa watoto hawana vitabu. Na kununua vitabu si mchezo yani. Kujeni jamani, watoto wetu tuwachangie. Kujeni watoto wetu, asante sana bi mdogo. Kujeni wenye 20, wenye 50, wenye 100, wenye 200, kujeni tu. Haya, inshallah. Inshallah ustazi. Kujeni, kujeni, kujeni. Wenye 200, wenye 100, wenye 50 Waislamu. Hatuna mida. Waislamu hatuna mida. Nataka tufungue muhadhara. Kujeni Waislamu, kujeni. Waislamu, mbona siwaone Waislamu? Nyosha mkono Muislamu. Aliyokuwa Muislamu nyosheni mkono. Waislamu kujeni basi, kujeni tuwachangie. Kujeni tuwachangie ndugu zetu, kujeni wachangie ndugu zetu. Hawana vitabu hawa watoto. Tutoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tutoe kwa ajili ya dini yetu ya Kiislamu. Tutoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tutoe kwa ajili ya dini yetu ya Kiislamu. Muislamu kuja, Uislamu kutangaza si mchezo. Inshallah, biidhnillah alkarim, hatuna mida, mida yetu inayo. Inshallah tutatangaza aliyetoa Mwenyezi Mungu atamlipa inshallah. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Waislamu takbir! Waislamu takbir! Waislamu takbir! Haya, kuja. Kuja, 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 kuja. Inshallah Mungu atakulipa. Unatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu atakulipa inshallah, uwezo wa Allah. Haya, Barambacha, utapanda juu.
Haya. Haya, sasa sikilizeni swali. Mjifunge viuno kama wanaume hapa. Maana nawauliza swali hapa, mtaenda kujibia kwa kaburi, kwa mukara na mukiri. Sasa unajua unasema kule kwa kaburi kuna mukara. Anakuuliza swali huko kwa kaburi akikupiga viboko. Sasa naomba unisaidie Mwanzo 5:5.
Inasema, Mwanzo 5:5.
Inasemaje? Mwanzo 5:5.
Inasema siku zote za Adamu,
Siku zote za Adam
alizoishi ni miaka 930.
Sikiliza, sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni. Siku zote Adam alizoishi ni miaka ngapi?
Inasema ni miaka 930.
Miaka 930.
Na 30.
Mwanzo 25:7.
Inasema 25:7.
Inasemaje? Mwanzo.
Sethi akaishi baada ya kumzaa Enoshi.
Mwanzo 25:7.
25:7. Mwanzo.
Ndio.
Inasema hivi. 25:7 inasema.
Inasemaje?
Inasema hivi. Hizi ndizo siku za miaka ya maisha ya Ibrahimu alizoishi miaka 175.
Ndio. Ndio. Miaka Kwa hivyo tuna miaka ya Ibrahimu na tuna miaka ya Adamu walioishi.
175. na Adamu Walioishi.
Kama Qur'ani ni kitabu cha Mungu, kama Qur'ani ni kitabu cha Mungu na nisilimu leo niwe Muislamu, naomba kujua kwa mujibu wa Qur'ani Adamu aliishi miaka ngapi duniani na Ibrahimu aliishi miaka ngapi duniani? Njooni mtoe miaka yao hapo haikuishi.
Onyesha nguo.
Qur'ani ijibu. Sio sio o. Qur'ani itoe majibu.
Majibu.
Adamu alikuwa na miaka Ibrahimu alikuwa na miaka Biblia imetoa Kama Qur'ani kitabu ya Mungu Ndio hiyo microphone hapo.
ngapi? ngapi? zote. itoe.
Haya, haya, haya. Walimu wa Kiislamu, jukwaa ni yako.
Muridi ni kijanja, muridi ni kijanja.
Salamu Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tokea nikuje katika muhadhara sijawahi kujibu swali. Leo nataka nijibu Ndacha ajue kujibiwa ni nini.
Unajibu mujibu international.
Naam, yeye kauliza swali. Adam alitoa kwanza 5:5 kitabu cha Mwanzo.
Naam.
Kitabu hicho kinasema ya kwamba Nuhu katika miaka yote aliyoishi ni miaka 930.
Mwalimu kasema Adam.
Alafu akaja akatoa andiko lingine 25:5 kitabu cha Mwanzo ya kwamba kuna mwingine aliishi miaka kadhaa na kadhaa. Sasa anataka ajibiwe kwenye Qur'ani. Qur'ani sio kitabu ambacho kinataja kila kitu humo ndani. Unatakiwa kwanza ukielewe.
Takbir.
Haya, sikilizeni najibu sasa. Takbir.
Allahu akbar.
Najibu 2134 Qur'ani. 2134 Qur'ani nasema nini?
2134 inasema, na wakumbushe watu habari hii
Inasemaje? Qur'ani inasema na wakumbushe watu
tulipowaambia malaika.
tulipowaambia 2134.
2134 mwalimu Inasema na inaendelea kusema na ikasema.
Inasemaje? Nini? Inasemaje?
Hii hapa mwalimu wangu.
2134.
Kwanza nisome katika jina ya Allah.
Muda.
Hao ni watu
Qur'ani inasema hao ni watu
waliokwisha pita,
hao ni watu tu waliokwisha pita,
hapana faida
hapana faida,
kujitapa nao.
hapana faida kujitapa nao. Yule Nuhu alikuwa ni mtu na yule mwingine Shisa alikuwa ni mtu. Hao ni watu waliokwisha pita, hakuna faida yoyote kujua majina yao wala kujua habari zao, sijui huyu aliishi miaka mingapi na huyu aliishi miaka mingapi.
Na Qur'ani mwalimu, alafu amesema Qur'ani sio gazeti ya kutoa habari.
Alafu sikiliza, Qur'ani sio gazeti ya matangazo. Unasikia? Alafu akaja hapa akachafua. Kwanza mimi leo nina hasira kitu kimoja. Ukurasa wa 4 Yehova Matatani.
Yehova matatani sana.
Inasemaje?
Iko kule kwenye
Iko inasema leo nataka nitoe kitabu kinasema waandishi wa Biblia ni mazezeta.
Alafu
Zezeta ndiye aliyekuja kukwambia ya kwamba Nuhu aliishi miaka 930.
anamsingizia Mungu.
Soma ukurasa wa 4 Yehova Matatani.
Tuone waandishi wa Biblia.
Soma hiyo.
Anatudanganya eti waandishi wa Biblia ni Mungu.
Kumbe ni zezeta.
Mungu inasema mwandishi wa Biblia alikuwa ni mtu asiye na akili timamu.
Soma. Inasemaje? Mwandishi wa Biblia alikuwa zezeta. Kwanza ni mtu asiye na akili.
Alafu inasema tena ni mtu zezeta.
Endelea. Tena ni mtu zezeta. Mwandishi wa Biblia ni mtu asiyekuwa na akili na zezeta.
Walioandika Biblia kina nani?
Mazezeta. Takbir.
Allahu akbar.
Zezeta ndiye aliyekuja kumwambia Ndacha Nuhu aliishi miaka 930. Takbir.
Allahu akbar.
Takbir. Sisi hatuwezi kuambiwa na zezeta Nuhu aliishi miaka 930.
Allahu akbar. Mwalimu, inaendelea.
Inaendeleaje tena?
Kalamu ya waandishi hiyo asiye na akili ndiyo ameitunga Biblia ya sasa.
Kalamu ya uandishi hiyo, mtu huyo asiyekuwa na akili ndiye ameitunga. Ameitunga Biblia ya sasa. Mtu asiyekuwa na akili ndiye ameitunga.
Mwalimu, 8:8 Yeremia, msemaje?
8:8 Yeremia, msemaje nini?
Tuna akili
Vinawasemaje? Sisi tuna akili na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama
na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama kalamu yenye uongo ya waandishi inayofanya Torati kuwa uongo.
kalamu yenye uongo ya uandishi. Alafu kaja hapa kakataa kitabu changu eti cha Pasta Mkorofi. Mkorofi Paulo 24:4 Matendo ya Mitume. Soma hicho kitabu cha Paulo hicho, unaona mkubali Paulo.
Matendo ya Mitume. Tumemwona mtu huyu, tumemwona mtu huyu ni mkorofi.
Tumemwona mtu huyu Paulo. Tumemwona mtu huyu Paulo ni mkorofi. Kumbe Paulo na kitabu cha Paulo hiki kitabu kigapi? Kitabu cha Paulo.
Hii hapa ndio maana kasema Filemoni 1:19
Haya. Anasemaje kwa soma hiyo?
inasema, mimi Paulo
Nini? Mimi Paulo. Mimi Paulo.
nimeiandika mwenyewe kwa mikono yangu.
Yaani Paulo ameandika mwenyewe kwa mikono yake na yeye mwenyewe ndiye atakayelipa.
Takbir!
Takbir!
Allahu akbar.
Zezeta hawezi kutuambia kwamba Nuhu aliishi miaka 930. Wassalamu alaikum.
Dakika 5 ya kufanya summarize.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakatuh.
Waislamu mkono juu kwanza, mkono juu. Tingisha, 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 tingisha kwa kidogo. Kwa tena. Wakristo mkono juu, tuhesabiane leo. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni furaha ama sio furaha? Kwa hiyo inshallah leo, unajua nilikuwa tu nimekaa benchi kule, lakini nimeona watoto wadogo wanarukaruka hapa, mada yenyewe ndogo, mimi mwenyewe nilikuwa sitaki kuamka, lakini leo inasemekana ni siku ya mwisho. Tunauliza swali, sikiliza swali iliyoenda shule, swali iliyoenda Mwalimu wangu, Mwenyezi Mungu kashusha vitabu vingapi?
Naam. Shule. Mheshimiwa. Vinne.
Ya kwanza Taurati kapewa nani?
Taurati kapewa na Musa.
Ya pili Zaburi kapewa nani?
Daudi.
Ya tatu Injili kapewa nani?
Isa.
Ya nne Qur'ani kapewa nani?
Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Huyu hapa kaja mchungaji kaja akasema Biblia ni kitabu cha Mungu. Swali, wapi andiko kwenye Biblia iseme Biblia ni kitabu cha Mungu? Ya pili, nabii aliyepewa Biblia anaitwa nani? Assalamu alaikum.
Haya mwalimu.
Haya, kwanza asikilizeni sasa nikimpa majibu. Kwanza swali yangu hawakujibu. Na wakisema tu ya kwamba Qur'ani haina jibu. Yaani umedhihirisha kwanza Qur'ani haina jibu. Miaka walioishi mitume Qur'ani haijui na manabii.
Haina habari.
Sasa ile kitu ambayo wanafanya hawa ni takibiri nyingi. Si ndio?
Ndio.
Wanapiga takibiri nyingi.
Nyingi.
Sasa nipe kitabu kinaitwa Bulughul Maram hadithi ya Mtume Muhammad.
kabisa, Muhammad.
Kwanza tuwaonyeshe kwa nini wasipige takibiri hawa, si ndio?
tena Ndio.
Ukurasa wa 102.
Hadithi ya 175.
Ndio.
Abu Huraira amesimulia Mtume amesema, kusabihi ni kwa wanaume, wanaume, na kupiga takbir kwa wanawake.
Aha. Kusabihi Kusabihi ni kwa alafu ni Na hawa wanapiga takbiri ni wanawake?
Ni wanaume.
Na ni wanawake?
Ni wanawake.
Haya, sasa tujibu swali.
Waachane nayo.
Tujibu swali kwanza. Swali lake kwanza amesema kwanza umekosea. Hiyo sio elimu ya Uislamu ati vitabu nne. Hiyo vitabu nne ni elimu yenu hapa. Elimu ya Uislamu ni gani msomaji? Wewe, asili ya uongofu Unayo?
kabisa ninayo. Kabisa. Ninayo.
Asili ya uongofu Ukurasa wa 187.
kabisa. Inasema hivi.
Kwanza ni kuonyesha vitabu vya Mungu ni ngapi? Maana ate nne.
Anasema nne.
Nani alikwambia ni nne?
Inasema hivi. Inasema Jumla ya vitabu vya Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Jumla ya vitabu vya Mwenyezi Mungu
alivyoviteremsha kwa mitume yake,
alivyoviteremsha kwa mitume wake
ni vitabu 104.
Kumbe ni ngapi?
104.
Na yeye anasema ni ngapi?
4.
Vitabu vyao Yeye Kitabu yao Sasa anataka nimwambie Biblia, ndani ya Biblia nitoe jina Biblia ni kitabu cha nani?
ni 104. 4. 104. Cha Mungu.
Alafu nimpe nabii aliyepewa Biblia.
Biblia.
Kwanza nipe Qur'ani 2:121.
Inasema.
Yaani huyo ataswali kuuliza ajui msiba huyu.
Inasema 2:121 inasema hivi.
Inasemaje?
Wale katika ahli kitabu.
Sasa sikiliza wewe kijana. Wale katika ahli kitabu Tuliowapa
tuliowapa kitabu. kitabu.
Si vitabu.
Si vitabu. Kitabu.
Hicho kitabu kinaitwaje?
Torati, Injili, Zaburi.
Kumbe kitabu ndani yake kuna vitabu na kinaitwa Sasa kwa lugha nyingine hicho vitabu vikiwa ndani ya kitabu moja inaitwaje?
Kuna vitabu kitabu. Biblia.
Maana ni vitabu na Qur'ani imeita na ndani yake kuna na ni kitabu Sasa unaniuliza vitabu walipewa nabii gani?
vingi kitabu, vitabu moja.
Hiyo ni swali. Lakini hawa ni vijana wadogo. Kile ambacho ninafurahia hawa vijana ni wajasiri.
Ni wajasiri kwa kile wanachokiamini. Ukiona vijana kama hawa wamejitokeza barubaru, huku kuna mashehe wakubwa wa kabisa kabisa na hawajakuja, lakini hawa vijana wametokeleza. Kwa hivyo mimi kwanza nawaheshimu na mko sawa. Ile kitu nawaomba ni muendelee kusoma, na mkiendelea kusoma mimi najua nitawabatiza tu.
Kusoma.
Sasa wamesema wao ni walimu wa madarasa na wamekuwa wameomba ruhusa kwa madarasa. Kwa hivyo wameomba mkutano tumalizie leo. Ilikuwa tumalize kesho, lakini wamejiomba wakasema tumalize leo. Wamesema tumalize leo. Lakini mimi nimefurahia, hata kama nitaenda siku nyingine tutarudi.
Tarudi.
Mimi hata nilikuwa naomba Waislamu hawa vijana mnunulie maspika kama hii yangu, sio hizi. Hebu leta hizi spika. Hebu leta hii. Tena mnanunua pesa mingi bwana. Hizi spika bwana. Waislamu muende mchangane huko kwa msikiti, mnunulie hawa mixer kama hii na spika kama hizi. Alafu nikija sitabeba yangu, nakuja mimi nawahubiria na hiyo. Si hivyo? Si hata mimi niwapea yangu nikawapea wakahubiri. Na mimi nikikuja nitumie ya wao wanunue ya. Nikikuja nisikuje na yangu, tutumie ya. Maana sasa hii tumetumia ya. Nikija tutumie ya. Mnunue. Mnunulie hawa vijana. Kwa hivyo mimi nimefurahi na nimefurahia muhadhara. Muhadhara wa hapa ni muhadhara mzuri wa amani, umekuwa na utulivu. Mungu awabariki. Hakuna chuki. Mimi vile nimetoka hapa hakuna mtu yoyote nachukia. Mimi ninapotoka hapa sijatoka na chuki yoyote. Waislamu wote nawapenda, na kama kuna jambo lolote ambalo linaweza kuwa na msaada nalo kwa Muislamu, mimi naweza kulitoa. Ile kitu hatuelewani na Waislamu ni imani, lakini urafiki, udugu, ujirani mwema tutaendelea kuwa nao. Wakristo pamoja na Waislamu hapa tukija tulipata amani. Tunaomba hata tukienda tuache hiyo amani tulipa. Hakuna chuki yoyote tumehubiri. Mubaki na amani yenu na upendo, muwe na ujirani mwema, muwe na urafiki mwema, msitengane. Tumejadiliana, tumemalizana kwa amani. Asante. Wewe unasemaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Rudia tena. Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nyosha mkono kwanza. Wenye wivu nataka wajinyonge. Nyosha mkono kwa hasira, nyosha vizuri, nyosha vizuri, tikisa vizuri, tikisa vizuri. Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Alafu niwaambie kwa nini nimesema takbir, au sio? Lakini tumemaliza mada, siwezi kurudia inshallah. Mada imeisha, nikiongeza vitu ni kama naharibu mahusiano yetu. Alafu sisi hapa hatutukanani wala watu hawana hasira, sisi sote ni marafiki. Ndio maana nikishuka hapa naenda kuongea na mwalimu, tunasalimiana, tukitoka mara zingine tunakula pamoja. Kwa hiyo hapa msione tunachukiana, hapana, hapa ni maandiko tu. Kwa hiyo inshallah, Wakristo ukimwona Muislamu msalimie, na Muislamu ukimwona Mkristo msalimie. Kwa hiyo inshallah hii kazi ya dawa tunaendelea mpaka kifo kitupate. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Waislamu, nataka kuomba kitu kimoja tu. Tunataka tusome Suratul Fatiha kwa pamoja ili tuwaonyeshe Wakristo sisi tunajua kitabu chetu kilichoandikwa. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Tuanze kusoma bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Takbir! Allahu Akbar! Wakristo wanajua tuseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tufanye homework, tumlete Mkristo mmoja atusomee Yohana 1:1. Kama hujasikia tu fungua Biblia Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Kwamba maneno niliyomalizia kusema ya kwamba Qur'ani ni aya 7 zenye kukaririwa, na ndio hizo mmekariri, hiyo ndio Qur'ani na haiko kwa karatasi. Aya, kwa hivyo wacha tuweze kuomba Wakristo tuweze kumalizia hapo. Nimefurahia. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Ujumbe umefika katika sehemu hii ya Somali, na tunajua ujumbe wako hauwezi kuanguka bure. Utazaa matunda na watu wengi wataokolewa katika sehemu hii. Jina lako liweze kutukuzwa kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen, amen, amen.
Mungu awabariki na muwe na wakati mwema.